Nitakuwa ni mbinafsi sana msikilizaji kama nisipotoa shukrani zangu kwa wale wote ambao mnaendelea kuisikiliza hii simulizi ya Hamza, na si simulizi ya Hamza tu, kwa wale wote ambao mpo katika familia hii ya Lumbasi Simulizi. Ni asante sana, kwa sababu hii kauli huwa naiambia sana ninapozungumza na Mungu wangu kwamba asante, leo hii Lumbasi anasikilizwa nchi nyingi sana. Sijajua msikilizaji, kama ulivyoniambia katika sehemu ya 55, wengine wapo Lebanon, wengine wapo South Africa, wengine wapo Zimbabwe, wengine wapo Kenya, wengine wapo Oman, wengine wapo wapi. Asanteni sana. Canada huko, Amerika. Mungu awabariki sana. Hakika najivunia uwepo wenu msikilizaji, najivunia uwepo wako msikilizaji. Asante sana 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 sana. Sasa bwana, hii ni sehemu ya 56 na tunazidi kusonga mbele kwenye hii simulizi ya Hamza. Tulipoishia tunaona ya kwamba Hamza kakutana na maswahiba wake. Naona kuna watu pia walisema na wao wataanza kukopa, ila kwenye kulipa itakuwa ni changamoto sana. Mnataka kuwa kina Bere. Kwa hiyo kutana na maswahiba wake na walikaa kwenye meza kwa ajili ya mazungumzo. Tukumbuke ya kwamba ndio wakati kabisa ambao tunaelekea kwenye baraza la Maxi. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku ambapo walitulia na Hamza kuongea neno, wala Beri mwongeaji sana kuongea neno. Kila mmoja alikuwa na muonekano mzito wakiwa katika tafakari ya kukumbukia mambo yote yaliyopita. Mpaka dakika 10 kupita, hatimaye Hamza aliwaangalia mmoja baada ya mwingine na kisha akaongea. Akaongea nini msikilizaji? Hii ni sehemu ya 56, tunasonga mbele. Naam. Ni The Long Table au tunaweza tukaita meza ndefu. Ndio kikao cha daraja la juu katika jamii ya siri ya Inferno tokea kuanzishwa kwake. Inferno msikilizaji, ilitokea katika clubs mbalimbali za kishetani ambazo zilianzishwa hapo mwanzo katika miaka ya 70. Klabu hizi zilipewa jina la Hellfire Clubs. Watu wa Hellfire walijaribu kuvumisha jamii yao hii kwa kuigiza katika filamu kubwa za kimataifa kama Marvel Comics, kuna Stranger Things na baadhi ya nyingine tu, wakijaribu kuonyesha ushawishi wao katika kila sekta ndani ya dunia hii, kuanzia katika masuala ya uchumi, jamii na hata tamaduni. Sasa Hellfire Club walifahamika kama watu wanaomdhihaki Mungu nchini Ireland katika miaka hiyo. Hii jamii ilikuwa ikifanana sana na Freemason ama Illuminati na iliongozwa na Black Empire ama Mr. Black. Sasa baada ya kufa kwa jamii hii kupitia vita takatifu, ndio ikaibuka jamii nyingine ambayo ndio hii ya Inferno. Sasa waasisi wakuu walikuwa ni watu 12 ambao walitengeneza kikao cha hadhi ya meza ndefu ya siti 12. Maana yake ni kwamba msikilizaji, vikao vya juu havikuzidi watu hao 12 tokea kuanzishwa kwake. Iliwachukua miaka miwili tu kuingia katika daraja S katika ulimwengu wa giza, ambapo ndio kipindi chote cha vita takatifu, vita ambayo sio tu kumpa Hamza umaarufu, lakini ilimpatia ushawishi mkubwa sana. Basi bwana Ezo alizungumza ya kwamba Mephistopheles hajafanikiwa kufika. Asmantis akasema Salisbury hajasafiri kwa ajili ya kulinda kisiwa cha Toharani. Aliongeza Asmantis, na Hamza pale pale alinua juu kikombe cha mvinyo. Hamza akasema kikombe cha kwanza cha mvinyo huu ni kwa ajili ya kuwaenzi wale waliotuacha, Beelzebul, Abton, Samuel na Rof. Jamaa zetu hawa wanne licha kutokuwepo na sisi leo hii, lakini nafasi zao zitaendelea kuwa wazi katika vikao vyote vya Long Table milele. Aliongeza Hamza. Katika meza hiyo msikilizaji, kila mmoja aliinua glasi ya mvinyo wake na kisha alikunywa yote kwa ajili ya kuwaenzi washikaji zao wengine. Hali ile ya huzuni na kutafakari ilipita baada ya awamu hiyo ya kwanza ya mvinyo. Hamza alitaka kunywa na washikaji zake mpaka kesho, kunywa kujigalagaza kabla ya kwenda kushiriki katika baraza la Maxi. Lakini muda ule simu ya Ezo ilianza kuita. Hey, kuna nini? Na naongea na nani? Captain, sitaki kuwasumbua katika kikao chenu na mkuu wetu, lakini kuna kitu kimetokea hapa. Watu wetu wanashambuliwa na watu wa wimbi la chuma. Ha? Metal Tide.
Ezo alijikuta akishangazwa na habari ile huku akiinua macho yake na kumwangalia Asmantis. Asmantis hata yeye uso wake ulibadilika mara moja baada ya kusikia wenzake, yani baada ya kumsikia mwenzake anataja Metotide. Na aliishia kumwangalia Hamza kwa wasiwasi. Sasa Mameni kwa sauti kubwa akasema, nimesikia vibaya ama? Akaambiwa kwamba Metotide wanathubutu vipi kushambulia watu wetu, eh? Hawajui mtu ambaye yupo nyuma ya Barham ni bosi. Anaendelea kuongea Mamen. Sasa Leviathan akasema, bosi, inaonekana kutokuonekana kwako kwa miaka mingi, hawa watu washaanza kujihisi wapo juu. Kwa nini tusiwaonyeshe tu kile wanachohitaji? Aliongea Leviathan na kisha akaendelea kusema ya kwamba sasa hivi kwa muda huu tumezidi kuwa na nguvu. Tukiungana mimi, Muunzi hapo na Mchafu na watu wake, ni swala la kufumba na kufumbua tu, tushalizima kundi lote la watu wa wimbi la chuma. Aliendelea kuongea Leviathan akiwa katika hamasa kubwa sana. Hamza alijikuta akiishiwa na usemi. Alishia kunyoosha mkono wake kwa ishara ya kuzuia pendekezo la Leviathan. Hamza akasema, hebu naombeni msiingize mimi huko tena. Sitaki kuingia kabisa. Nishawaondolea usumbufu wote, lakini bado tu mnataka kunichosha. Sasa upande wa Ezo pamoja na Asmantis walikuwa na hali zisizoelezeka katika nyuso zao. Walifikiria kuona Leviathan na wenzake hawakuwa na taarifa ya Hamza kupoteza uwezo wake wa nishati za mbingu na ardhi. Ukweli ilikuwa tofauti kwa wenzao. Walikuwa wakifahamu Hamza hakuwa na tatizo lolote kuhusu uwezo wake, maana alishawasiliana nao na hata kukutana nao siku kadhaa zilizopita. Sasa Ezo akasema ya kwamba bosi, timu yetu ya Barham inaonekana kupambana na watu wa wimbi la chuma hapa Limo. Sasa mimi nitaelekea huko nikadili na hili swala. Sitaungana na nyie kuendelea kunywa. Aliongea Ezo na kusimama. Mameni akasema, hey Munzi, hili swala limeamsha shauku yangu najua eh. Kwa nini tusiende wote kuangalia? Nataka kumuona jitu chuma uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. Aliongea Mamen huku na yeye akisimama. Sasa Beri akasema, ah, ndio bosi, hujaonekana kwa muda mrefu na hawajaukaribisha kwenye kikao cha kilele cha magwiji. Ukijionyesha sasa hivi, asilimia kubwa ya watu watakuwa mashabiki zako. Mashabiki wa nini sasa? Unadhani mimi nimekuwa msanii? Ah, kwa mtazamo wangu mimi haina haja bwana. Bosi huna haja hata ya kwenda bwana. Kama bosi akienda si kama tunawaheshimu sana eh? Mimi na Muunzi pekee yetu tu tunatosha kudili na hii hali. Aliongea hivyo Asmantis. Hamza alishia kusinyaza macho yake tu baada ya kuona Ezo na Mchafu wanamtetea asiende kwa sababu wanadhani hana uwezo wote. Hamza alifikiria kidogo na pale pale aliona haina haja ya kuambia ukweli kwanza, kwa sababu alijua anachofanya Gonzalez ni kutaka tu kumtega yeye. Gonzalez alikuwa akitafuta tu ugomvi, lakini ukweli ni kwamba makundi yote mawili, yani Barham na Wimbi la Chuma, walikuwa ni daraja A, hivyo wasingeenda mbali. Alipanga pale ambapo Gonzalez atakuja moja kwa moja kwake ndio atadili naye na atatumia nafasi hiyo kumkamata na kumshikisha adabu. Tutaenda wote, ila sitojitokeza, ijapokuwa Barham kwa sasa ipo chini yako, lakini bado nina hisia na jina lake. Nisipoonekana itawavunja moyo vijana wetu. Aliongea hivyo Hamza. Ezo akasema, bosi, kwa sababu umeongea hivyo basi twendeni pamoja. Sasa Asmantus alishindwa kufanya lolote, lakini maneno ya Hamza yalikuwa na mantiki. Kama kila mtu yupo ndani ya Limo na kitu kibaya yani kwa mfano kikatokea, vijana wao na Hamza kwa mfano hajajitokeza, vijana wao itawafanya kuvunjika moyo na pia ingeibua minongono mingi sana. Basi Leviathan akasema kwamba twendeni, mimi sitaki kuchelewa tena bwana. Ni bora Gonzalez akajitokeza mwenyewe nimpasue kichwa chake. Mameni alicheka akasema, Ngisi, una haja kuwa na wasiwasi juu ya hilo bwana, eh? Tupo nchi kavu na huwezi kutumia matamvua yako kirahisi. Ni heri tu ukawaacha Mchafu na Muunzi kudili na hili swala. Aliongea Mamen. Wakati wakiwa wanaongea, walitoka na kwenda moja kwa moja mjini Limo kupitia magari yao ya kifahari. Nje ya baa moja mjini Limo kulikuwa kumejazana watu. Walikuwa ni wanaume na wanawake, wazee na vijana, na karibia kila mmoja alikuwa amevaa staili yake. Ndani ya eneo hilo kulikuwa na taasisi mbalimbali kutoka pande karibia zote za ulimwengu ambazo zimetuma wawakilishi kwa ajili ya kushiriki katika baraza la Maxi. Sasa ndani ya hii baa Ndio vurugu ilipokuwa imetokea baina ya watu wa Wimbi la Chuma na masenari wa kundi la Barham. Ilikuwa ni patashika se. Kitendo cha kufanya watu wengi kusimama nje kuangalia mapigano hayo ilifanya watu wengi kusogelea eneo hilo. Licha ya kwamba vita ilikaribia kuisha, lakini hali ya baa hiyo haikuwa ikitamanika tena, kwani meza na viti vilikuwa vimeharibika na kusambaa kila sehemu, huku chupa nyingi zikiwa zimepasuka chini. Sasa upande mmoja katika baa hiyo lilionekana kundi ambalo lilikuwa limevalia mavazi ya kijeshi ya rangi ya kijivu na walikuwa na mchoro kama ni mawimbi fulani hivi kwenye vifua vyao na mabega. Sasa upande mwingine lilikuwa ni kundi lililovaa mavazi ya kijeshi rangi ya kama ya jangwa hivi, wakiwa na insignia za nembo ya nyota kifuani pamoja na mabegani. Masenari hao wote walikuwa katika mavazi yao ambayo yalikuwa yamechafuka kwa damu, na walikuwa wamesimama pande zote mbili wakiangaliana huku wakiema kwa nguvu sana. Sauti ikasikika ikisema, nini kinaendelea hapa? Muda huo mwanaume na mwanamke aliongozana na kundi la wanajeshi wa kimasenari wajipenyeza katika kundi la watu waliosimama nje ya baa na kuingia ndani. Sasa baada ya kusikia sauti hiyo, watu wa upande wa kundi la Wimbi la Chuma walikakamaa miili yao. Sasa askari mmoja, sinaweza kaita askari, tunaweza kumuita nani, lakini alisema kwamba ripoti kwa Afande Gray ni hili kundi la Barham limejaribu kutuletea vurugu hapa. Kwa ajili ya kulinda hadhi ya kundi letu tukaamua kupigana nao. Sasa mwanaume msikilizaji, na pamoja na mwanamke aliyeingia hapo alikuwa ni Gray pamoja na Helena. Baada ya ripoti hiyo, Gray aliwaangalia masenari saba wa kundi la pili na kisha akatabasamu. Akasema kwamba marafiki, mnaweza kuwa watawala katika peninsula ya Uarabuni, lakini hapa ni Ufaransa. Hasa mwanajeshi wa kimasenari wa kundi la Barham akasema ya kwamba kama sio watu wako kutuchokoza tusingekuwa na muda na nyie. Aliongea hivyo sasa akitema mate chini. Gray akasema, oh, walimwongelea vibaya Lucifer nini? Aliongea Gray huku akiwaangalia watu wa kundi lake. Kajibiwa, saa tulikuwa tukiongelea tu kuhusu Lucifer kupotea baada ya kupigana na Black Empire. Je, tumekosea wapi? Baada ya kuongea hivyo, Mwarabu mmoja akajibia kwamba mshenzi sana, mlikuwa mkimuongelea vibaya bosi wetu na kusema baada ya vita alipotea baada ya kupoteza uwezo wake, ndio maana mpaka leo anaogopa kujitokeza. Dunia nzima inajua ni Prince aliyemua Black Empire kwa ajili ya amani ya dunia, kwa ajili ya kuifungua katika minyororo ya giza. Aliamua kupigana vita takatifu na kuachia uhuru waliofungwa gizani na mahakama takatifu. Master ni mtu wa haki, ndio maana hata baada ya kushinda aliamua kutawanyisha watu wa Inferno ili wasijikusanyie umaarufu pamoja na ushawishi kuingilia mambo ya ulimwengu wa kawaida. Hata viongozi wetu wa Barham ni watu wa haki. Sasa wewe unatoa wapi ujasiri wa kumuongelea Master vibaya? Aliongea Mwarabu huyo na kumfanya Helena kucheka. Helena akasema, nyie watu wa Barhams siku hizi mpo sensitive sana. Tunajua mnamwabudu bosi wenu, lakini kuna haja ya kupaniki baada ya kusema kidogo tu. Aliongea hivyo Helena. Msikilizaji, kati ya masenari hao kuna mmoja ambaye alikuwa amekaa, mwanajeshi aliyekuwa na nyota kwenye bega lake. Alikuwa ndio kiongozi wa kundi hilo la Barham. Mara baada ya kuona Helena anacheka kwa dharau, alisimama na kusogea mbele, akasema, wewe Gray na Helena, watu wa kundi la Wimbi la Chuma, nimeyasikia sana majina yenu, lakini sijawahi kudhania watu wa sifa zenu mtakuwa kichefuchefu namna hii, eh? Ijapokuwa mimi Kent ni kiongozi wa kikosi, najua heshima za msingi dhidi ya wataalamu wa daraja la ugwiji, eh? Nje na ndani ya kundi letu. Bosi wetu sio mtu wa kuongelewa na mtu mwenye mdomo mchafu kama wewe. Hata kama alituacha kwa muda mfupi, yeye ndio kiongozi wetu, eh? Mtu wa imani pekee tuliokuwa naye. Kama ujasiri unao, tangaza vita na kundi letu hapa hapa. Nyie 12 mtashambuliana na sisi 7 na hamtaweza kutushinda. Kwa uwezo wenu mdogo, hata mwanajeshi wetu wa daraja la chini hamwezi kumshinda. Baada ya kuongea hivyo, sasa kuna mwanaume wa upande wa Metatite alicheka akasema, majigambo mengi. Kama tusingeonea huruma, mnadhani mngeendelea kusimama hapa? Kent akajibu, umetuonea huruma eh? Kama mmetuonea huruma basi mngekuwa na nundu usoni. Akajibiwa, nyie mmeshinda si kwa sababu mlitutega.
Mlikuwa na silaha na sisi hatukuwa nazo. Basi Kenti akajibu, kuna chupa kibao hapa ambazo mngeweza kutumia kama silaha. Ha? Lakini mkashindwa. Msilaumu kwa uzembe wenu. Haishangazi, ndio maana kwa miaka mingi mmebakia tu kuwa kundi la daraja A. Moja ya mafunzo ya mkuu wetu anatusisitizia kufanikiwa zaidi ni kukubali kushindwa na kuyatambua mapungufu yako. Aliongea Kenti. Sasa kajibiwa Diamond, Sir Gray, wanaendelea kutudhalilisha hawa. Gray akasema, jina lako ni Kenti, sio? Maneno yako uliyoongea yametukosea sana. Kwa hiyo piga magoti chini na uombe msamaha, la sivyo usije kutulaumu kumdhalilisha masta wako Ezo. Aliongea Gray. Sasa kundi lote la Barham walitunisha vifua huku wakikakamaa mili kwa kujiamini. Akasema nipige magoti? Sema kwamba hata mkuu wetu Ezo hawezi kutuambia tupige magoti. Sisi Barham ni watiifu kwa mfalme wa kuzimu pekee. Mara baada ya kuongea hivyo, aliwapa ishara vijana wake na kuanza kupiga hatua kutoka katika baa hiyo, lakini Gray alisogea na kusimama mbele ya Kent. Gray akasema ya kwamba usipopiga magoti na kuomba msamaha, usifikirie kabisa kuondoka hapa kirahisi. Kent akasema pisha njia. Kent alikuwa na hasira mno. Pale pale alikusanya nishati ya mbingu na ardhi na kumsukuma Gray. Ingawa hakukuwa na mabadiliko sana, lakini katika vita halisi, tena vita mchanganyiko kama hivyo, utofauti wa nishati ya mbingu na ardhi ulikuwa na faida kubwa sana. Ilikuwa ni vita ya kifo. Yaani unapigana ukiwa na nafasi ya kushinda, na kama hakuna njia rahisi ni kuondoka. Ndio maana Kenti aliongoza watu wa kundi lake kuondoka. Yaani kama unaona umeshindwa, ondoka tu. Asa Gray mara baada ya kuona Kenti anajitutumua, haraka sana alikunja ngumi yake na kumrushia Kenti. Gray alikuwa ni mpiganaji ambaye pia alifikia katika daraja la ukaidi wa asili na mwanzo wa ufunuo wa mwili mpya. Hivyo kwa namna fulani hivi alichukuliwa kama mbobezi. Ngumi yake ambayo ilikuwa imeambatana na nishati ya mbingu na ardhi ilikuwa nzito kiasi kwamba ilimfanya Kenti kutetemeka mwili. Mfupa katika mkono wake ulipinda mara baada ya kujaribu kupangua ngumi ya Gray. Uliumia na kumfanya sasa ashindwe hata kukunja ngumi tena. Kundi la nje ambalo walikuwa wakiangalia waliona Kenti alikuwa akijikadiria kwa viwango vya juu kutaka kupigana na mtu kama Gray ambaye hakuwa katika daraja sawa na yani sawa la uwezo na aliopo yeye. Gray akasema, unadhani sisi watu wa kundi la Metal Tide hatuna uwezo? Piga magoti na uombe msamaha kabla kufikiria kuondoka. Kent alishia kusaidiwa na wenzake wawili kusimama juu na kuonekana kukubali kushindwa kirahisi. Akasema, mwanajeshi wa daraja la ukaidi wa asili kushambulia mtu kama mimi ambaye ni kiongozi wa kikosi ni sana kujidhalilisha tu. Lakini hata kama tutakufa hapa hapa, sisi Barham hatuwezi kupiga goti na kuomba msamaha kwa watu washenzi kama nyie. Baadaye sauti ilisikika ya kwamba umeongea vyema. Sauti ile ilisikika kutoka nje ikiambatana makofi. Muda huo kundi lilitawanyika baada ya wanajeshi waliojazia miili wa Barhampton, ambao unaweza kuwaita ni kama Barhampton Empire, kutengeneza njia kwa ajili ya Ezo aliyevalia combat za kijeshi na Smantus aliyevalia jacket la kijani kibichi kupita. Watu baada ya kuona wanajeshi hao wawili walijihisi ni kama miili yao imetawaliwa na presha kubwa na kufanya wahisi woga. Sasa watu walianza kunong'ona chini kwa chini. Leo sema oneni sasa, yule ndo bwana wa vita, marshal wa kundi la Barham, Captain Ezo mwenyewe. Jamaa mwingine akajibu, du, afu msisimko anaotoa ni wa ajabu mno. Yaani inafanya watu kuwa na wasiwasi kwa kuangaliana naye tu usoni. Kama ilivyokuwa inasemekana moja kati ya mashetani 12 wa Inferno waliosalimika katika vita takatifu, hao ni mojawapo bwana. Mwingine akajibu, hey, achana na hizo. Angalia aliyeambatana naye. Yule ndio Asmantis mwenyewe, assassin namba 1 duniani. Oya, hey, boss na miliki wa kundi la wauaji la Buffalo Daydreamers. Ni adimu sana kujianika hadharani kama hivyo mwanangu. Mwingine akajibu, Mungu wangu, ina maana umoja wa Inferno unajikusanya upya? Wanapanga kushiriki katika baraza la Maxi au? Mwingine akajibu, inawezekana, lakini Lucifer hajulikani alipo. Hivyo ni kawaida kwa Buffalo na Balham kuja kushiriki hapa.
Msikilizaji, kundi lote la washiriki wa baraza la Maxi waliokuwa katika eneo hilo walikuwa wakiongea wao kwa wao kwa kile walichokuwa nakifahamu. Lakini Ezo na Smantis wala hawakujali kabisa. Ezo aliwapita Gray na Helena na kwenda kusimama mbele ya Kent akimwangalia. Akamwambia, vipi umeumia? Kent na wenzake mara baada ya kuona kiongozi wao amefika, wajikuta wakipatwa na uweni na kufarijika kwa wakati mmoja. Sasa Kent akasema, ripoti kwa captain, ni majeraha madogo tu. Aliongea akijikakamua na Ezo alitingisha kichwa na kisha aliwageukia Gray na Helena. Akasema ya kwamba umemuumiza mtu wangu. Ni mkono upi uliotumia? Yaani uvunje mwenyewe kabla sijachukua hatua. Kauli hiyo ni kama vile Gray alikuwa amehukumiwa kifo. Hakuweza kuleta ukinzani tena. Sasa Gray akasema, kiongozi Ezo, nakuheshimu sana. Wewe ni mwanajeshi mwenye nguvu na hadhi kubwa, lakini huna mamlaka ya kuniamrisha kufanya chochote. Kundi letu ni daraja sawa na la kwako. Kwa nini usianze kwanza kujua nini kimesababisha yote? Ezo akasema, oya, haina haja. Kwani vijana wangu hawawezi kufanya kosa kwa sababu wanajua matokeo yake ni nini ikiwa wamekosea. Basi Helena naye akajibu ya kwamba hapa sio Warabuni. Wewe ni maarufu tu kama Ares wa peninsula ya Warabuni, lakini huwezi kuziba anga lote na mkono. Gray, tuondoke bwana. Captain anatusubiria. Aliongea Helena na Gray alitingisha kichwa kukubali. Gray akasema tuondokeni. Aliongeza Gray akiwapa ishara vijana wake. Mara baada ya agizo hilo, wanajeshi wa kundi la Metatite walianza kutembea kutaka kutoka bwana. Lakini Ezo na mwili wake kama wa tembo alienda kusimama mbele ya Gray pamoja na Helena kuwazuia. Ezo akasema, kubali kupoteza mkono au ufie hapa hapa, chagua moja. Anaongea Ezo akiwa serious kiasi kwamba macho yake ni kama yamejaa moto wa kuzimu. Kusudio lake la kuua lilikuwa limetawala baa nzima. Gray na Helena waliishia kuangaliana na bila kupenda walijikuta wakipiga hatua mbili kurudi nyuma. Na muda ule ghafla tu walisogea kwa spidi katika pande mbili tofauti na kuanza kumshambulia Ezo kushoto na kulia. Ukweli ni kwamba walikuwa wakijua ni ndoto ya mchana kuweza kumshinda mtu wa daraja la Ezo kwa kupambana mmoja mmoja. Hivyo aliona angalau wakishambulia kwa wakati mmoja wanaweza kufanikisha. Hawakutaka kukimbia kwani ingewafanya watu kuwadharau. Lakini bado mtu wanayepambana naye alikuwa ni hatari mno. Mtu kuwa moja ya sehemu ya watu wa karibu wa Hamza halikuwa swala rahisi hata kidogo. Yaani ukishakuwa tu na ukaribu na Hamza, hey, wewe ni level nyingine. Ezo hakuonyesha mabadiliko kabisa. Mara baada ya kuona shambulizi la Helena na Gray limekaribia shingo yake, pale pale alifyatua mikono yake yote miwili kwa wakati mmoja na kupangua mashambulizi yale. Kwa wepesi kabisa aliweza kuyapangua na kwa wakati mmoja alinyoosha mikono yake akijaribu kuwakamata wote wawili. Lakini Gray na Helena haraka sana walifyatuka wakimkwepa baada ya kuona mashambulizi yao hayakuzaa matunda. Sasa baada ya hapo wote wawili walikuwa wakishambulia kitahadhari wakimkwepa Ezo asiwakamate. Ezo alikuwa amesimama katika eneo moja, hakuwa amesogea katika, yani hakuwa amesogea hata kidogo, na ni mikono yake tu ndio ambayo ilikuwa ikicheza. Alikuwa na nguvu za mikono kiasi kwamba alionekana kama sio binadamu wa kawaida. Licha ya kushambuliwa, Gray na Helena ni kama walikuwa wakigusana na chuma, kwani hawakumwathiri hata kidogo. Sasa Smantis upande wake alishia kusimama tu akiangalia, huku akiwa hana nia ya kusaidia. Kundi lote nje lilijawa na hamasa na shauku katika kuangalia pambano hilo. Asilimia kubwa ni wanajeshi waliokuwa katika daraja la chini kabisa katika mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi, hivyo walikosa ujuzi na ufunuo. Hivyo kwa pambano kama hilo wasingeweza kulimudu. Mara baada ya kumshambulia kwa dakika kadhaa, Ezo ni kama alikuwa akiwasoma muda wote na alionekana kugundua udhaifu wao. Ghafla tu Ezo alipiga hatua kubwa mbele na kumshika Gray mkono wake mmoja. Gray ambaye alikuwa akitaka kushambulia alijikuta akigutushwa na shambulizi hilo na kutaka kusogea, lakini sasa kabla hajasogea Ezo alikuwa tayari asharusha ngumi kwa kulenga bega lake. Kwa namna alivyofyatuliwa ni kama alikuwa mpira, kwani alipaa hewani na kwenda kutua mbele ya Helena. Na mwanamke huyo hakuwa na jinsi zaidi ya kumkwepa Gray, na ile alipotua kilichosikika ni kwacha.
Gray alitoa ukelele mkubwa baada ya mkono wake mmoja kuvunjika. Ezo akasema, nilikwambia vunja mkono wako au kufa, ila hukunisikiliza. Aliongea hivyo Ezo. Shambulizi lile liliwafanya watu wengi kushangaa baada ya kuona licha ya Ezo kushambuliwa na watu wawili, lakini hakupata jeraha hata moja. Sasa Asmantus alikuwa pembeni akasema ya kwamba muue bwana, haina haja ya kumwacha akiendelea kuishi. Gray na Helena walijikuta wakiwa katika mshtuko mkubwa. Hata Gray ambaye alikuwa katika maumivu alijikuta sasa yakipotea kutokana na kauli ya Asmantus. Ezo akasema ya kwamba ngoja niwaache. Kesho ni ufunguzi wa baraza la Max. Haina haja ya kulikuza hili swala. Sitaki kuona sura zenu hapa tena. Waambie watu wako wakae mbali na sisi. Aliongea Ezo akimwonya Helena. Akajibu ya kwamba muhunzi, wapo hapa kutafuta ugomvi tu. Kuacha hai ni kuwapa kiburi cha kutuchokoza tena. Sasa Ezo alikuwa sio mjinga. Mara nyingi katika tukio kama hilo ilikuwa ni mtego umewekwa. Metotide wametuma watu dhaifu ili kuibua ugomvi, ili baadaye Gonzalez akiingia, yani kwamba akiingilia tu mwenyewe na hata Hamza kujitokeza na kupigana, watu wa baraza wasingemhukumu kwa kusema anajitafutia sifa. Sasa kwa sababu walijua Hamza ni dhaifu, kama kweli atapigwa na Gonzalez, basi moja kwa moja ingekuwa ni rahisi sana kwa bwana huyo kupata hadhi ya ugwiji. Kiufupi ni kwamba mtego huo alikuwa amewekewa Hamza ili aingilie kati na Gonzalez achukue hatua. Gray akasema kwamba kama unataka kutuua tuue tu, sisi ni wanajeshi sio maninja. Asmantus akaita Munze, aliita Asmantus huku akijua kwa tabia ya kizamani ya Ezo asingechukua hatua ya kuwaua. Lakini Asmantus yeye kama muuaji hakujali watu watamfikiria nini kama atawaua, hivyo alipiga hatua kusogea. Gray na Helena mara baada ya kuona kweli Asmantus anasogea, wajikuta wakianza kupaniki. Watu waliokuwa nje walijikuta tu wakishangaa, wakiwa hawaamini kama kweli Asmantus, kiongozi wa wauaji wa kundi la Buffodel, anakwenda kuua wanajeshi wa kundi la kimasenari la Metotide. Na kama angefanya hivi, yani kama angefanya hivyo, maana yake ni kwamba kabla hata ya baraza, Buffodel ingejiingiza katika ugomvi na Metotide. Sasa watu walianza kuongea wao kwa wao, inasemekana aina ya mauaji ya King of Killers Asmantus yani hajawahi kukosa sababu ha? Na kama akichukua hatua huwezi hata kujua namna unavyokufa. Ila kwa uwezo huo jamani, si hao watu wameisha tayari. Lakini mwanangu mkumbuke huyu ni muuaji wa siri, yani assassin. Lakini hapa ni hadharani. Mimi sidhani kama atamuua Gray na Helena kirahisi. Basi wakati maneno yakiibuka kati ya kundi hilo la watu waliokuwa wakiangalia, upande wa Gray na Helena ulikuwa ni wa kutia huruma. Hisia zao zilisimama pia kwa presha kubwa iliyokuwa ikiwasogelea kutoka kwa muuaji namba moja duniani. Asmantis aliishia kusimama mara baada ya kutembea kwa hatua kadhaa huku akiwaangalia. Hakuwa mrefu sana wala hakuwa na muonekano wa kupendeza, lakini msisimko aliokuwa akitoa ulikuwa ni wa baridi na kufanya wahisi ni kama wanachomwa na vichomi vya baridi mwilini. Asmantis akasema ya kwamba uchokozi wenu ni wa kijinga sana. Aliongea Asmantis. Sasa Gray, yani kabla ya Gray na Helena kujibu, ghafla tu walishuhudia Asmantis akipotea mbele yao, na ile anatokea kwa mara nyingine. Kilichosikika, hey! Kundi lote la watu lilipiga kelele ya mshangao. Waliweza kuona Asmantis alikuwa amekwisha kumfikia Gray alipokuwa akitaka kumchinja na kisu, lakini matokeo yake hakufanikisha baada ya mkono uliokuwa mgumu kama chuma kuzuia shambulizi lile. Kwa ukubwa na misuli ya mkono ilitosha kuogopesha kila mtu aliyekuwa karibu. Watu waliongea kwa nguvu akasema, jitu chuma, Gonzalez. Watu waliongea kwa nguvu katika hali ya kushangaza mara baada ya kuona mtu Goliathi hivi aliyevalia vazi la ngozi akiwa amezuia shambulizi la Asmantis kwa mkono wake tu mmoja. Mbele ya mtu huyo ilikuwa ni kama simulizi ya Daudi na Goliath katika Biblia. Gonzalez alikuwa mrefu kwenda juu na alimwangalia Asmantis kwa chini. Sasa Gray akaita, Captain. Helena na wanajeshi wote wa Metotide walishangazwa kwa ujio wake na waliita kwa shangwe kubwa sana.
Asmantus mara baada ya kuona shambulizi lake limefeli kwa spidi ya juu sana, airuka sarakasi ya kurudi nyuma na kwenda kutua ardhini, huku akimwangalia Gonzalez kama chui ambaye yupo tayari kumrukia. Yaani kusikia jitu la chuma alikuwa jina la bahati mbaya, ni mtu ambaye alikuwa na mwili mkubwa ambao ulimpa faida kuu katika uwanja wa mapambano. Kwanza, alikuwa na uwezo wa kushambulia kwa nguvu kubwa. Pili, alikuwa na uwezo wa kukinga shambulizi kwa mwili wake bila ya kuumia. Gonzalez alikuwa ni binadamu wa ajabu kuwepo katika uso wa dunia. Yaani unaweza kusema ni mwanadamu ambaye ama ni mwanachama wa umoja wa wasio wa kawaida. Unaweza kumuita Adeptress. Elementi za chuma ambazo zilikuwa ndani ya mwili wake zilipita hali ya kawaida ya ubinadamu. Alikuwa na uwezo wa hali ya juu wa kukusanya elementi zote za chuma zilizojihifadhi katika mwili wake na kutengeneza misuli na ngozi ambayo inakuwa ni kama chuma kwa kusaidiwa na nishati za mbingu na ardhi. Kabla ya kuanzishwa kwa kundi la kimasenari la Wimbi la Chuma, Gonzalez alikuwa ni mwanachama hai wa Adept Association, yani umoja wa binadamu wasio wa kawaida. Serikali ya mafuvu ili kutengeneza kundi hili la kimasenari walitumia gharama kubwa sana kumwajiri Gonzalez. Sasa Gonzalez akasema, Asmantus, kama wewe ni assassin huenda ningekuhofia, lakini hii ni kunidharau sana kutaka kuua watu wangu mchana kweupe. Aliongea Gonzalez huku sasa akimwangalia Asmantus kwa kejeli. Elena akasema, Captain, aliyemuua Gray ni Ezo. Aliongea hivyo Elena na kufanya Gonzalez kumwangalia Ezo. Gonzalez akasema, oh, naona leo Barhams na Buffalo mmeamua kuunganisha nguvu kushambuliana na kundi langu la Wimbi la Chuma, si ndio? Aliongea na pale pale Ezo alipiga hatua moja mbele. Akasema ya kwamba sisi Barhams hatujawahi kuwa na uadui na yeyote. Katika ulimwengu wetu, usipokuwa rafiki yetu basi wewe ni adui yetu. Kama unataka kuwa adui yetu, tunakukaribisha. Aliongea na kufanya Gonzalez kuchezesha vidole vyake kama vile yani kuna kitu anafikiria. Sasa Gonzalez akasema, kwa muda mrefu sana imekuwa ikifahamika Barhams ni kundi kubwa lenye nguvu la kimasenari duniani. Lakini mimi sijawahi kukubali kuhusu hili. Kwa sababu tumefika hatua hii, sina jinsi zaidi ya kuwaruhusu vijana wangu kufanya kile wanachotaka. Kapteni Ezo, nitakupa nafasi wewe na ndugu yako Asmantis kupigana na mimi. Kama mtashinda nitakubali. Ila mkishindwa msije kufikiria kuondoka hapa. Sisi Wimbi la Chuma hatujawahi kukubali hasara. Mnapaswa kupiga goti na kutomba msamaha. Sasa wanajeshi wa Barham waliongea kwa hasira wakasema, wewe unaongea ujinga nini? Unadhani wewe peke yako unaweza kumfanya kapteni wetu na mkuu wa Asmantis kukupigia magoti? Akajibu, mnapaswa kujivunia kwa master wetu kutaka kupigana na wakuu wenu. Ha? Mnajua hadhi yake kwanza? Hapa mtu aliyepaswa kushindana naye ni bosi wenu Prince of Hell, lakini ameamua kuwapa heshima kwa kutaka kupigana na hawa wawili. Kaambiwa Elena, usiongee hivyo. Asmantis na Ezo ni wanajeshi wakubwa sana katika umoja wa muungano wa Inferno na pia ni watu wa karibu na Lucifer. Mimi nishawahi kupambana nao na sio watu wepesi wa kudharau. Sasa watu mara baada ya kusikia kauli hiyo walihisi matumbo kuanza kuchemka kwa msisimko mkubwa sana. Hakuna hata mmoja aliyedhania kutatokea jambo kama hilo kubwa kabla ya kuanza kwa baraza la Maxi. Makundi mawili ya kimasenari duniani na kiongozi wa kundi kubwa la kimauaji duniani waliokuwa chini ya umoja wa Kimfeno wanaenda kupambana na jitu chuma, kiongozi mkuu wa kundi la kimasenari la Metatide. Mtaalamu wa mapigano ambaye alikuwa akiwania nyota ya ugwiji ndio anaenda kupigana na hao. Tukio kama hilo mara nyingi ni adimu sana kutokea na hakuna namna linaweza kuwachosha watu. Kila mmoja alishikwa na hamu ya kutaka kuona kile kitakachotokea, huku watu wengi zaidi wakisogea katika eneo hilo. Kutokana na umati mkubwa wa watu, Asmantus na Ezo walihisi ni kama jambo hilo limeandaliwa na kama wataondoka bila kupambana ni kama kutengeneza ushahidi kupitia watu hao kwamba wameshindwa pambano kwa kumkimbia Gonzalez. Lakini sasa bado hawakuwa katika hali ya kujiamini kama wangeweza kupigana na Gonzalez na kumshinda. Sasa Gonzalez akasema inaonekana hili eneo lishakuwa dogo na ni ngumu sana kupigania hapa.
Mnaonaje tukienda kwenye jukwaa la ngazi na kushindania kule? Ezo akajibu, kama ni hivyo nakubali, ila nitashindana na wewe mimi peke yangu. Aliongea Ezo na kumfanya Smartis macho kumsinyaa, lakini hakuongea neno. Ukweli ni kwamba ilikuwa ni rahisi sana kumuelewa Ezo, kwa sababu kama wangepambana wote kumshambulia Gonzales, hata kama wakishinda ni rahisi watu kusema hakukuwa na usawa. Kwa hiyo sasa, kwa ajili ya kulinda heshima ya Barhams na heshima ya Hamza, Ezo aliona ashindane yeye peke yake. Gonzales akasema, wow, interesting. Kama ni hivyo basi leo hii nataka kushuhudia maajabu ya kamanda namba 1 wa jeshi la kujitegemea, Mfalme Ezo kutoka jeshi la Jangwa. Aliongea hivyo Gonzales, na pale pale aliongozwa na watu wake kutoka katika hilo eneo na kwenda eneo la juu kwa ajili ya pambano. Ezo kabla ya kupiga hatua kumfuata, alimgeukia Asmantis na kumnongoneza ya kwamba mwambie bosi asije kutokea hata kama nishindwe. Asmantis akajibu, nimekuelewa. Kumbukeni hapa msikilizaji, Hamza kule kwenye kikao aliwaambia kwamba nitaenda na nyinyi nitawasindikiza, lakini sitojitokeza. Kwa hiyo Asmantis alimwambia mwenzake kwamba nimekuelewa, japo aliongea akiwa na wasiwasi katika macho yake. Sasa upande wa Hamza, mdai wa madeni nadhani mnamjua Berry, Leviathan, Mamen na wengine walikuwa wakinywa bia juu ya balcony katika floor ya 3 ya jengo la hoteli pembeni ya jukwaa la wazi. Sasa Mamen huku akicheka akasema kwamba bosi, hili pambano linakwenda kuwa la aina yake. Gonzales naona anajitafutia kifo tu. Hamza akasema anakufaje sasa kwa kujiamini vile? Aliongea hivyo Hamza tena kwa kuuliza, na alikuwa ameshikilia chupa ya bia akipiga mdogo mdogo tu. Mameni akasema, bosi, kuna haja ya kuuliza? Kwa uwepo wako hapa, kama akitaka kumuua Ezo si utaenda kumshughulikia tu mara moja? Leviathan akasema, afu ndio bosi, alafu kwa nini tusishuke chini bosi kumpa support Ezo? Pengine Gonzales akikuona ataacha kupigana na Ezo. Haina haja, ngoja tuangalie kwanza, ili mradi hatuoni hatari kwa Ezo. Ni shindano la kawaida tu la kutambua nani mshindi na nani kashindwa. Kingine mimi nishastaafu mwenzenu, eh? Kama hakuna tatizo kubwa sioni haja ya kuingilia. Berry akajibu, ni kweli kabisa bosi, yani kwa hadhi yako haina haja kujisumbua sana kwa mtu kama Gonzales bwana. Yaani kama ni kupigana naye inapaswa kuwa mbele ya watu wa baraza la Maxi ili kuonekana dunia nzima ni kwa namna gani Gonzales ni dhaifu na ni mwili tu ambao unambeba. Aliongea mdaiwa sugu ambaye ni Berry. Ukweli ni kwamba Hamza alikuwa ashachoka kuendelea kujifanya ni mdhaifu. Alijiambia kama angeona Ezo yupo hatarini asingejiuliza mara mbili mbili na angeenda kumsaidia. Ila kama swala hilo sio hatari sana, hakuona haja kujidhalilisha mapema namna hiyo. Afu isitoshe, mshindani ambaye alikuwa akitaka kushindana naye sio mtu wa level za Gonzales, yani ni zaidi ya Gonzales. Na unachopaswa kujua hapa msikilizaji ni kwamba kutokana na kuitishwa kikao cha kelele cha magwiji, maana yake wale magwiji wa dunia lazima wangekuwepo. Hivyo maana yake ni kwamba lazima vurugu ingetokea tu baina yao, na pengine kati ya umati huo wa watu mmoja, yani moja magwiji hao wapo, kama ilivyo kwa Hamza anavyoangalia kwa mbali. Hivyo kama angejitokeza na kuonyesha uwezo wake, ingekuwa ni sawa na kujiuza na kuwafanya maadui zake kujipanga vizuri, na ingekuwa na athari mbaya kwake. Sasa wakati wakiwa wanaongea, Gonzales pamoja na Ezo walikuwa washapandisha juu, ni juu ya eneo la wazi kabisa kama jukwaa lililotengenezwa kwa ngazi hivi kuweza kuzunguka. Licha ya Ezo kuwa mrefu, lakini bado alionekana kama mtoto mbele ya Gonzales mwenye mwili mkubwa. Muda ule walianza sasa kuangaliana kama mapaka, na upepo mkali ulianza kuvuma, na yote ni kutokana na kudhibiti pumzi yao na kuruhusu nishati ya mbingu na ardhi kuvaa miili yao. Kutokana na hilo, kundi lote la uangaliaji lilijikuta sasa likakamaa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Gonzales alitoa tabasamu jepesi, lakini kwa Ezo alikuwa na uso uliojaa userious mno. Ilikuwa ni ngumu kujua kama alikuwa na wasiwasi au yupo katika hali ya kujiamini. Waliangaliana upande kwa upande, kila mmoja akimsoma mwenzake. Hakuna aliyekuwa na haraka za kushambulia. Ilionyesha kutokana na mkusanyiko mkubwa wa watu ulivutia watu wa kila aina.
Hivyo hata baadhi ya wanajeshi wa Kitanzania waliofika kushiriki walivutiwa. Sauti ya kibabe ya mwanamke ilisikika ikisema ya kwamba mnaangalia nini? Hebu nipisheni bwana, mimi nataka kuona. Ilikuwa ni kutoka nyuma ya kundi. Alikuwa ni mwanamke aliyevalia koti la manyoya ya rangi nyekundu na suruali nyeusi tu pamoja na soksi za mikono. Alikuwa na nywele zilizojikunja kidogo lakini zilizompendeza na kumfanya sasa kuonekana mwanamke wa kisasa zaidi. Ajichomeka katika kundi la watu mpaka alipoweza kujipenyeza na kufika eneo la ndani zaidi. Mwanamke huyu mrembo mkononi alikuwa ameshikilia ice cream na alikuwa akilinda isiharibike kadri alivyokuwa akijipenyeza katika kundi hilo la watu. Na ile baada ya kupata nafasi nzuri ya kuangalia, aliendelea kulambalamba akiwa katika mudi nzuri kabisa. Haikuchukua dakika chache, wanaume weusi walienda kusimama nyuma yake. Walionekana kuwa wakubwa kuliko yeye na muda wote walikuwa wakimfuata nyuma nyuma kama wasaidizi. Sasa mmoja ya mwanajeshi wa kitengo cha Malibu akasema ya kwamba Madam Nyakasura, hatuwezi kuendelea kuwa hapa. Tunapaswa kuwa hotelini kwa ajili ya kuendelea na kikao cha maandalizi ya kesho. Msikilizaji, ukweli ni kwamba hata wao ndio kwanza walikuwa wamefika mjini Raimo. Lakini wakati wakitaka kwenda hotelini kwa ajili ya kuanza maandalizi, matokeo yake Nyakasura alikataa kwenda nao hotelini na kukimbilia mtaani ambako alipita kila palipomvutia na kununua vitu na kula kama mtoto. Sasa mara baada ya kuona kundi la watu limekusanyika ndani ya mtaa, alishikwa na shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea. Basi Nyakasura akasema, kama unataka kwenda kwenye kikao, mimi sijawazuia. Nyie nendeni tu, mimi nataka kuangalia wanavyopigana. Aliongea Nyakasura akiwa ameshikwa na hamu pia ya kuona pambano hilo. Sasa Mboma akajibu ya kwamba Nyakasura, wewe ni mtu muhimu sana kwenye timu yetu na pia unapaswa kushiriki katika kilele cha kikao cha magwiji. Tunaanzishaje kikao bila ya uwepo wako, eh? Tunapaswa pia kukuandalia hotuba utakayotoa mbele ya watu wa baraza katika kikao. Nyakasura akasema, jamani, hebu naombeni basi mniache, eh? Acheni basi kunichosha na mambo yenu ya vikao. Mimi sijali nitakachoenda kuongea kwenye kikao na mniache bwana. Kaendelee na mambo yenu. Juma ambaye ni msaidizi wa Mboma akajibu, madam, hili ni muhimu zaidi. Nyakasura akasema, hamna mnachojua. Hili pambano ndio muhimu. Pale yupo mkuu wa kundi la kimasenari Gonzalez na mwingine pia ni mkuu wa kundi la kimasenari. Unadhani hili ni shindano la kawaida, eh? Ni bora mkatulia muangalie na muache kunisumbua. Nyakasura akajibiwa, ndio tunajua hili ni pigano zuri, lakini halituhusu na lipo nje ya malengo yetu yaliyotuleta. Nyakasura akasema, oya, hebu naombeni mwache makelele basi na ujinga wenu. Huna utaalamu wa mapigano ndio maana unachukulia vitu kirahisi rahisi tu. Mkiendelea kunisumbua, msinilaumu nitakacho oya, nitawachoma moto sasa hivi. Aliwakodolea macho kuwaogopesha na kisha aliendelea kulamba ice cream yake kwa raha sana. Watu wa kundi la Malibu waliishia kukosa cha kufanya. Mwanamke huyo tofauti na Afande Simba, hakuna mtu mwingine anayeweza kumwamrisha na akakubali jambo kirahisi. Sasa tukio hilo, Hamza aliyekuwa amechill zake tu na bia yake aliweza kumuona Nyakasura katika kundi hilo la watu. Alishindwa kujizuia na kutabasamu, na kwa namna alivyokuwa akizongwazongwa na wanaume wale, alijua lazima alikuwa amevutiwa na pambano hilo na anakataa kuondoka. Ilikuwa ndio muda huo huo, katikati ya jukwaa la ngazi, Ezo alijitutumua kupandisha uwezo wake wote, na upepo mkali ulianza kumzunguka katika miguu yake, na pale pale sasa alifiatuka na kumsogelea Gonzalez kwa spidi. Nishati ya nafsi ya kweli iliyokuwa imemzingira Ezo ilikuwa ni ya juu kabisa, na kila hatua aliyokuwa akipiga kumsogelea Gonzalez ilikuwa ni kama vile ni gari la kusindilia barabara inatembea. Sasa mara baada ya kurusha ngumi yake kumlenga, ilionekana kuwa na nguvu kubwa mno, kama vile yani ulikuwa ni mtalimbo wa chuma uliorushwa kumlenga Gonzalez kichwani. Gonzalez macho yake alichanua, huku sasa akiinua mkono wake mmoja kupokea shambulizi lile. Eneo alilokuwa amekanyaga lilititia, lakini hakuonekana kupata madhara yoyote, na badala yake tabasamu la uovu lilimvaa pale pale, na alikunja ngumi na kisha airusha kumlenga Ezo kifuani. Ezo alikuwa mwepesi mno, kwani kabla ngumi ile haijamfikia kifuani kwake, haraka sana alidaka mkono wake wa kushoto na kisha alipiga hatua moja kurudi nyuma na kujaribu kuvuta mkono wa Gonzalez ili kuuweka kwenye bega lake na kuubonda.
Aisee, ilikuwa ni maajabu, licha ya Gonzalez kuwa na mwili mkubwa, lakini Ezo kama vile ni mcheza mieleka, kwani aliweza kurusha mwili wa Gonzalez, aliurusha chini kama furushi. Aisee, kishindo kikubwa kiliweza kusikika na kufanya watu wote waliokuwa wakiangalia kushikwa na hofu baada ya kuhisi mtetemeko mkubwa sana wa ardhi. Spidi ya shambulizi lile iliwafanya hata watu wa Metal Tide kushikwa na hofu. Hawakudhania Ezo angekuwa wa kwanza kufanya shambulizi. Sekunda ambayo mwili wa Gonzalez ulitua chini ulitengeneza shimo. Mpiganaji wa kawaida kama angepatwa na shambulizi la namna hiyo, pengine angekuwa katika maumivu makali sana, kama sio kushindwa kuamka kabisa. Lakini licha ya kuangushwa chini, Gonzalez hakuonyesha kuumia kabisa na alienda mbali na kumshika Ezo mkono kwa nguvu asimtoroke. Gonzalez akasema, "Good kung fu. Nimesikia mbinu za mashambulizi ulizokuwa nazo ni nzuri sana. Hakika unaishi ndani ya sifa zako, ila ni muda wangu sasa wa kukuonyesha mimi ni nani." Aliongea Gonzalez huku sasa akianza kucheka kwa sauti, na muda ule ule alimshika Ezo na kumuinua juu hewani kama kifurushi na kama vile anadunda mpira chini. Aisee, alikusanya nguvu za kutosha kuupigisha mwili wa Ezo kwenye sakafu. Yaani kama mtu umepasua nazi kwa chuma imeshindikana, na sasa unaenda kupasua nazi kwa nguvu sana kwa kuibondesha kwenye ardhi ama kwenye jiwe. Ndivyo alivyofanywa Ezo. Aisee, watu waliokuwa na moyo mwepesi hawakuweza kuangalia shambulizi lile, kwani lilikuwa sio la kiubinadamu kabisa. Yaani eneo ambalo Ezo alitupiwa palitengeneza shimo huku matofali yakiporomoka. Kama sio mbinu ya Ezo kuzunguka na kuruhusu mguu mmoja kutua chini kabla mwili, angekuwa ameumia sana. Pengine angeshindwa kuamka. Lakini hata hivyo, licha ya kuhimili shambulizi hilo, alikuwa katika hali ya maumivu makubwa na kumfanya ahisi ni kama mwili wake umekufa ganzi. Kabla ya Gonzalez kumsogelea kumshambulia tena, haraka sana alisimama kwa shambulizi kumlenga Gonzalez kwenye kiganja cha mkono ili asimshike, na kisha alipiga sarakasi na kurudi nyuma ya Gonzalez, na hakuchelewa, pale pale alimgeukia na kumpiga ngumi kisogo. Spidi ya Gonzalez ya kugeuka haikuwa kubwa kama ilivyokuwa kwa Ezo, ndio maana alishindwa kukwepa shambulizi la ngumi. Lakini hata hivyo, Gonzalez kichwa chake ni kama kilikuwa kimevalishwa helmet la chuma. Hakuhisi maumivu hata kidogo, na badala yake Gonzalez aliishia kucheka tu huku akimpiga Ezo teke na kumfyatua hewani. Ezo alidondoka chini kwa kujizuia na mguu na mkono, na kisha alifanikiwa kupata balance na kusimama tena. Aliishia kusugua tumbo lake ambalo lilikuwa katika maumivu makali, na pale pale uso wake ulizidi kuwa serious. Ndani ya jengo, Hamza alikuwa akiangalia yote hayo, na mara baada ya kuona pambano limefikia hatua hiyo, aliishia kuhema kwa nguvu na kisha aliwaangalia wenzake. Akasema, tushukeni chini. Basi akajibu, bosi, si tuendelee tu kuangalia. Sidhani kama Ezo anaweza kupoteza pambano kirahisi namna hiyo. Bado hajatumia uwezo wake wote hapo. Hamza akasema ameshapoteza pambano tayari. Hata kama Ezo na mchafu wa ungani hawezi kumshinda Gonzalez. Asilimia kubwa binadamu jamii ya Gonzalez wanategemea nguvu zao za kimwili kujilinda na hawana uwezo mkubwa sana wa kimapigano. Lakini Gonzalez ni tofauti, ana mwili wa kujilinda, lakini vile vile uwezo wake wa kimapigano ni wa juu. Hivyo ni ngumu kwa Ezo kushinda. Mameni akasema, lakini bosi, unaongea kwa kututisha mbona, eh? Sidhani kama kuna utofauti mkubwa kati yao. Aliongea Mameni akiwa katika hali ya kushangaa, na kabla ya Hamza kuelezea, waliweza kusikia sauti ya mwanamke kipaza kwa nguvu sana kutoka chini. Alikuwa ni Nyakasura. Alisema ya kwamba, wewe Ezo, hebu tumia nguvu zako bwana, kama huwezi kuchana ngozi yake, kuna haja gani sasa kuendelea kupigana? Alikuwa ni Nyakasura aliyekuwa akiongea kwa sauti kubwa ya Kiingereza akilalamika. Watu waliomsikia walijikuta wakishikwa na ubaridi na kujiuliza mwanamke huyo ametokea wapi na ukichaa wake. Nyakasura alikuwa sio mshiriki sana katika mapigano nje ya nchi. Kiufupi hakusafiri sana kuja katika nchi za nje, na ndio maana wengi hawakuwa wakimfahamu. Hivyo maneno yake aliongea yalizarauliwa na watu. Lakini hata hivyo Nyakasura hakujali sura za kumkejeli zilizokuwa zikimwangalia na aliendelea kuongea kwa nguvu sana.
Basi kwa sauti tena Nyakasura akasema, kama unamshindwa muite ndugu yako huyo Asmantes. Sinasikia mna nguvu sana nyie. Mnashindwa vipi kulipiga hilo furushi la chuma hilo? Yaani nyie mnamtia tu aibu bosi wenu. Hamza mara baada ya kusikia maneno ya Nyakasura alishindwa kujua alia macheke. Beri akasema, hey bosi, yule mrembo naona anakukubali sana, kwa nini usimchukue? Unadhani ni kuchukua tu kama unachukua nguo? Ah, bosi ni mrembo sana, kama umtaki ngoja mimi niende nikaingize voko mbili tatu pale. Anaongea na kumfanya Hamza kutabasamu kifedhuli. Mimi sina shida, kama umemkubali baadaye mfuate urushe ndoano zako. Ninakusupport kwa 100%. Ah, bosi, umeongea mwenyewe bosi, usije tu kunigeuka bosi. Kusema kweli yule mwanamke ni mrembo kuliko hata wasanii niliotembea nao. Anaongea Bere huku mwili ukiwa mchangamfu. Hakuwa akimjua mwanamke yule ni Nyakasura, hivyo alitaka kujaribu bahati yake. Japokuwa maneno ya Nyakasura yaliingilia hali ya mapigano yale, lakini hawakufanya waache kupigana. Haikuchukua muda mrefu, Ezo aliachia shambulizi lingine kwa Gonzalez. Wote wawili walikuwa wakishambuliana kwa uwezo wao wote. Ngumi na mateke ya Ezo yailenga maeneo dhaifu tu katika mwili wa Gonzalez. Lakini mwili wa Gonzalez ulikuwa mgumu kuliko isivyo kawaida, na licha ya kushambuliwa kwa kasi, hakuonyesha kama alikuwa akipata madhara kabisa. Hamza na washikaji zake hatimaye waliweza kufika chini, lakini hawakusogelea kundi hilo la watu haraka sana. Aliamua kukaa karibu na pambano ili akiona Ezo yupo hatarini awe na uwezo wa kumsaidia kwa urahisi. Sasa mara baada ya kumwona Hamza ameshuka chini, Asmantus alijawa na wasiwasi katika sura yake. Wakati huo huo, Nyakasura alionekana kugundua jambo na pale pale aligeuza kichwa chake na alifanikiwa kumwona Hamza. Kama mtoto, mara baada ya kumwona Hamza, macho alimtoka na kisha alianza kukimbia katikati ya kusanyiko hilo la watu kumsogelea Hamza. Sasa alipomfikia alimwambia kwamba Hamza, nilikuwa nikikutafuta kule Paris, kumbe uliniacha na kuja mwenyewe. Aliongea huku akimwangalia kwa kutokuridhishwa na tabia ya Hamza. Unamaanisha nini kukuacha? Hakuna mahali niliposema nitakuja na nyie huku mimi. Kwanza ule mkuu wako Mboma anaonekana kutokunipenda. Sasa kwa nini unajisumbua na watu? Kwanza na mimi nawachukia. Hawana msaada wowote zaidi tu ya kuwa ving'ang'anizi. Aliongea Nyakasura tena kwa hasira sana. Sasa Beri mdai sugu, mdaiwa sugu, mdaiwa sugu mwenye madeni yake mjini akasema, ah bosi, kumbe unafahamiana na huyu mrembo. Kuna tatizo nikifahamiana naye? Hamna, tena ni vizuri. Aliongea Beri huku akijiweka sasa mwili vizuri na nywele zake kuziweka vizuri, na kisha aliweka tabasamu la swaga na kunyosha mkono wake kumpatia Nyakasura. Hello mrembo, naitwa Beri. Je, tunaweza kufahamiana? Sikujui, kwa nini nifahamiane na wewe? Aliongea Nyakasura akikunja sura, lakini haikumfanya Beri kupoa kwenye kutupia mistari. Sawa bwana, lakini unajua dakika niliyokuona tayari ushauteka moyo wangu. Unaonaje ukiurudisha? Wewe hivi huna aibu kutumia mistari iliyopita na wakati? Wewe ni babu au mashairi si ya miaka 20,000 iliyopita? Ama wewe ni mzee? Aliongea Nyakasura kwa kejeli na kumfanya Beri mwili wake ukakamaa. Nyakasura baada ya kuongea hivyo alimsogelea Hamza kwa kujibana kwake. Hamza, najua ukae hotelini. Utaishi wapi kwenye siku hizi mbili zote sasa utakaa wapi? Kwani unataka nini? Mimi sitaki ukae hotelini, mimi yani kunanichosha sana. Nataka nikakae unapoishi nikacheze nini. Ha, watu wako wa Inferno ni maarufu sana. Mimi nataka kuwaona wote. Aliongea na kumfanya Hamza asijue namna ya kujibu. Kung'ang'aniwa na mwanamke kama hivyo halikuwa swala jepesi. Unaona tupoje mpaka utake kutuona? Ha? Unadhani ni watu wenye vichwa vitatu na mapembe? Aliongea Hamza, na Beri mara baada ya kusikia mrembo huyo anachoomba aliona ajichukulia point. Ah, mrembo, sisi tunaishi kwenye shamba la farasi, mimi ndio niliyekodisha. Kwa hiyo kama utojali tunaweza kwenda pamoja. Utapata fursa ya kuendesha farasi, utakula nyama choma, utakunywa mvinyo yenye ladha tamu sana isiyo kinai. Kwa hiyo karibu sana. Ah, hivi kumbe kuna farasi? Hamza bana, mimi nataka kwenda na mimi. Niandalie basi chumba. Hamza muda huo alitamani kumpiga Beri kibao acha kuongea upuzi. Maana hakutaka kuambatana Nyakasura, lakini Beri karibu kila kitu. Sasa wakati huo katika jukwaa, Ezo na Gonzalez walikuwa wameshambuliana kwa staili zisizopungua 50. Ingawa mshindi hakupatikana bado, lakini Gonzalez alionekana kuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Sasa upande wa Ezo, licha ya kwamba hakuwa na uwezo wa kimwili kama aliokuwa nao Gonzalez, lakini katika mafunzo ya nishati Walikuwa wakilingana kimadaraja. Hivyo pia hakukuwa na dalili ya kuonyesha pia alikuwa ameshindwa pambano. Watu waliokuwa wakiangalia pambano walikuwa wakipiga makelele ya kushangilia, huku wengine wakimpongeza Ezo kwa kufanikisha kuhimili mashambulizi ya Gonzalez kwa muda mrefu sana. Watu kusema aisee, Ezo yuko vizuri sana, yani ameweza kusumbuana na Gonzalez kwa muda mrefu hivyo. Mwingine akasema, sioni kama inashangaza sana. Huyu ni mtu ambaye alipigana vita takatifu, uwezo wake sio wa kubezwa aisee. Mwingine akajibu, ndio maana watu wanamuita Mungu wa vita ya Peninsula. Ni hivyo tu, hana nguvu za ziada kama alivyo Gonzalez. Vinginevyo angeweza kushinda ile pambano. Sasa kutokana na maneno mengi ya kumpongeza Ezo, Gonzalez uvumilivu ulianza kumshinda. Malengo yake yalikuwa ni kupata cheo cha hadhi ya ugwiji. Hivyo kusumbuana kwa muda mrefu na mtu wa Hamza ni kama alikuwa akijishushia hadhi yake. Hivyo pale pale aliona ni muda wa kumaliza pambano. Na kufanya hivyo alivua koti lake la ngozi alilokuwa amevalia na kufanya misuli yake kuonekana huku sasa ikizidi kutona. Gonzalez alivuma kama simba na kufanya misuli yake ya mwili kuonekana ni kama inaanza kushikwa na kutu, huku akizidi kupanuka, na ndani ya sekunde tu mwili wake ulibadilika na kuwa jitu la chuma la rangi ya silva iliyojaa kutu. Gonzalez alikunja ngumi yake kwa nguvu na kisha kwa spidi alimsogelea Ezo na kumrushia ngumi ile kwa uwezo wake wote. Ezo na yeye kabla ya ngumi ile haijamfikia, airusha kwake kupangua ngumi ile ya Gonzalez. Lakini uzito wa ngumi ile ulimfanya kuhisi maumivu makali ya mifupa na kutoa kelele wa maumivu huku akirudishwa hatua chache nyuma. Alishia kuangalia mkono wake wa kulia na pale pale aligundua ulikuwa umemvimba mno kiasi kwamba hata nishati ya mbingu na ardhi ilishindwa kupooza uvimbe na maumivu. Kwa namna mkono wake ulivyouma, ingemchukua mwezi au miezi miwili mpaka kupona kabisa. Masenari wa kundi la Metal Tide walishangilia kwa nguvu mara baada ya kuona kilichomtokea Ezo. Wakati huo masenari wa kundi la Barhams wakiwa katika wasiwasi mkubwa. Japokuwa masenari hao hawakutaka kupokea matokeo hayo, lakini waliamini kushinda kwa Gonzalez ni kwa sababu ya mwili wake na sio uwezo. Lakini katika ulimwengu wa giza hakukuwa na sheria maalum ya mapigano, hivyo jibu la mwisho ni ameshinda na sio ameshinda vipi. Yaani ni kama wewe timu yako imeshinda, sasa haijalishi ni uchawi ama hadhi ya wachezaji, lakini mwisho wa siku aliyeshinda kashinda. Sasa minong'ono yenyewe iliendelea bwana. Ataanza kusema aisee, hakika anastahili kuingia katika hadhi ya gwiji. Sidhani kama kuna mtu anayeweza kushindana naye. Mwingine akasema aisee, kweli kabisa, nadhani huu mwaka Gonzalez anaweza kuchukua nafasi ya Lucifer ambaye amestaafu na kushika cheo cha nyota 10. Mwingine akajibu, lakini Inferno kukosa kiongozi wao, hakuna namna wanaweza kuendelea kubakia katika utukufu wao. Kwa hiyo msikilizaji, watu walianza kujadiliana wao kwa wao, wakilinganisha kundi la Inferno na la Gonzalez. Wengi waliamini utawala mpya wa ulimwengu wa giza unakwenda kuwa chini ya Gonzalez na Inferno kubakia kuwa katika kumbukumbu tu. Gonzalez mara baada ya kusikia makelele hayo ya sifa, furaha yake iliongezeka na alikunja vidole huku sasa akimwangalia Ezo kwa tabasamu la kejeli. Gonzalez akasema, Ezo, sikutegemea kama utaweza kuvumilia pambano kwa muda mrefu kama hivi. Kwa nini usiungane na Asmantis kama nilivyopendekeza mwanzo ili muweze kunichangia? Aliongea Gonzalez na kumfanya Ezo kumwangalia Asmantis. Wote walikuwa na wasiwasi kwa sababu mpaka kufikia hatua hiyo hali haikuwa shwari hata kidogo. Waliona hata kama wakiungana itakuwa ni ngumu sana kumshambulia na akaumia kutokana na ulinzi wa mwili wake. Lakini pia waliona hata kama hawawezi kushinda, kama wangekubali kushindwa na kuondoka, basi wangewapa Metal Tide ushindi wa mezani kupitia hilo. Sasa muda huo, mara baada ya kuona wanajishauri, Gonzalez aligeuka na kisha aliangalia upande aliosimama Hamza. Alionekana kumuona licha kuwa mbali kidogo. Kwa sauti kubwa iliyojaa uchokozi akasema,
Lucifer, wewe ndio unayeshikilia hadhi ya cheo cha ugwiji wa nyota 10 mpaka sasa. Kwa nini unaangalia watu wako wakiumia tu bila kuchukua hatua yoyote?
Mara baada ya maneno yake hayo kusikika, watu wote walijawa na mshangao mkubwa na kugeuka upande aliokuwa akiangalia Gonzales.
Watu wakaanza, "Hey, nini yule ndio Lucifer? Hey, Mungu wangu, ina maana kustafu? Lakini nimesikia kualikwa katika kilele cha kikao cha magwiji mwaka huu, ila siamini kama role model wangu karudi aise." Ah.
Mwingine akajibu,
"Hii ni yeye kweli bwana, hebu angalieni pale. Pale yupo pia Mamena Leviathan. Mwanangu, ila leo ni siku ya bahati sana. Sijawahi kudhania gwiji ambaye ameshinda vita takatifu na kuangusha jamii nyingi za siri akawa mdogo namna ile."
Watu wote waligeuka na kumwangalia Hamza kama vile alikuwa ni jiwe la madini ya kung'aa. Kila mtu alikuwa na muonekano wa fanaka, heshima, mapenzi, uoga na husda. Asilimia kubwa ya waliokuwa wakimwangalia walikuwa ni kama mashabiki ambao walitamani kumsogelea na kuomba sahihi yake, lakini kutokana na umbali wa kiuwezo hakuna aliyethubutu kusogea. Hamza kuwa gwiji namba 1 kwenye hadhi ya nyota 10, kiongozi mkuu wa Inferno, alikuwa na mvuto wa juu sana wa kumwathiri mtu yoyote moyoni. Kundi lote la Masenari na Barhams, mara baada ya kujua bosi wao amefika, haraka haraka walikimbia na kwenda kupiga magoti mbele yake. Wakiwa wamepiga magoti na mguu mmoja, waliongea kwa nguvu na kuliita jina lake wakisema
"My prince,"
huku macho yao yakiwa na viashiria vya machozi na msisimko wa hali ya juu. Hamza alishia kutoa tabasamu tu na kisha aliwapa ishara ya kusimama.
Hizo ndio kapteni wenu. Kwa hiyo mimi na nyie tunafanana, maana sio captain tena. Hivyo hamna haja ya kuwa hivi.
Kenti akasema, wewe sio captain bali ni bosi wetu wa kiroho. Aliongea Kenti kwa nguvu na kufanya wenzake warudie maneno yale. Nyakasura mara baada ya kuona tukio lile aliishia kununa na kumwangalia Hamza bila furaha. Wewe kwa nini hao washenzi wanakuabudu? Yaani una kitu gani cha maana cha kufanya wawe hivi?
Nyakasura, chukulia mimi ni kama msanii maarufu na hawa ni mashabiki zangu. Huna haja ya kuwa serious hivyo.
Hawana wanachokijua kuhusu ulimwengu, ndio maana wamekuwa wepesi kudanganywa na mtu kama wewe. Kuna watu katika dunia hii wana nguvu na madaraka makubwa kuliko hata wewe. Sasa kwa nini wakusujudie wewe kama sio wajinga? Aliongea Nyakasura. Black Fog ambaye alikuwa kimya muda wote hakuonekana kumpenda Nyakasura hata kidogo, na alikasirika zaidi baada ya kuona mwanamke huyo anamzihaki Hamza wake. Basi Black Fog akasema hivi, wewe unajua nini wewe? Unajua ni kitu gani bro amekifanya kwa miaka yote iliyopita? Unajua ni watu wangapi walinufaika kupitia ushindi wake wa vita takatifu? Hivyo nani kwanza? Kama unamkubali kiasi hicho, si umwambie akuoe na uwe mke wake? Roda alikuwa amekasirika kiasi kwamba alitamani kushambulia pale pale kutokana na hiyo kauli, lakini Hamza alimzuia. Akamwambia achana naye Roda. Aliongea na Roda aliyekuwa hana furaha alisikiliza maneno ya Hamza, lakini Nyakasura uchokozi uliokuwa umemtawala kwenye mwili wake, yani ni kama alikuwa na uchokozi ambao haumwishi, kwani alimtolea Roda ulimi kumbeza, akamwambia. Basi Roda naye akasema, kama unao uwezo nisogelee, unadhani mimi nakuogopa?
Nyakasura, hivi mbona unapenda sana ugomvi? Kuna haja ya kwenda hivi kisa tu mimi kuonyesha heshima?
Bwana, mimi sijali na sikupendi. Kwa nini uwe maarufu? Eh? Yaani kwa nini uwe star wewe? Upande mwingine, mara baada ya Gonzalez kuona Hamza yupo busy kuongea na mwanamke badala ya kumjibu yeye, alizidi kukasirika.
Akasema, Lucifer, unajifanya unisikii sio? Au uwezo wako ni kama wa hao tu watu wako?
Sasa kutokana na hiyo kauli, Berry akasema, bosi, huyu jamaa ana shida kwenye akili yake. Ha? Ana uwezo wa kupigana na wewe au majigambo tu? Basi baada ya hiyo kauli waliamua kumjibu Gonzalez. Wakamwambia Gonzalez, huna akili. Kama sio huo mwili wako wa chuma unadhani ungeweza kumshinda Ezo? Alafu unataka kushindana na bosi wetu? Kipindi cha vita takatifu usingeweza kushindana hata na adui mmoja wa mahakama takatifu. Lakini sasa hivi unadhani unalingana na bosi kiuwezo? Helena akasema, ushasema wakati wa vita takatifu iliyotokea miaka iliyopita. Unadhani dunia haizunguki? Uwezo wa kapteni wetu ni kitu ambacho huwezi kufikiria kwa akili za kawaida. Sasa Gonzalez akasema ya kwamba ese nachukia sana watu wanaojua kujisifia tu, kwa sababu hamtaki kukubali juu ya uwezo wangu. Leo nitawafanya mnikubali. Mnaonaje tukifanya hivi? Lucifer, njoo tupigane. Hamza pia alikuwa na furaha. Miaka mitano iliyopita baada ya vita takatifu kuisha, ili mradi watu walisikia jina lake wasingethubutu kumchokoza.
Umaarufu na hadhi yake ilikuwa ya juu sana. Hivyo kwa mtu wa daraja la Gonzalez kutafuta uchokozi na yeye aliona ni kama kichekesho. Aliona akipigana na akashinda atalipa gharama, na akishindwa vile vile hatopata manufaa hata kidogo. Ndio maana Hamza siku zote hakutaka kushindana na mtu ambaye anamchokoza makusudi kali. Matendo ya Gonzalez yalimkumbusha kipindi cha nyuma. Alikuwa akikutana sana na watu ambao walikuwa wakitaka kupigana naye, kiasi kwamba hata alipokuwa amelala aliogopa angeshambuliwa kwa kushtukizwa. Black Fog alikuwa na wasiwasi baada ya kuona pengine Gonzalez alishajua Hamza ni dhaifu. Haraka sana alisogea kuingilia akasema, Gonzalez, kama unataka kupigana we pigana. Haina haja ya watu kuonyesha uwezo wao kupitia wewe. Ukifanikiwa kuingia katika hadhi ya magwiji, pengine unaweza kuwa na haki ya kuongea maneno hayo. Aliongea Black Fog, na watu waliona alikuwa na mantiki. Walianza kumwona Gonzalez ni kama mtu mjivuni ambaye anatafuta tu maarufu kwa kulazimisha, kwani kwa sheria na vigezo vya ulimwengu wa siri alikuwa dhaifu sana. Basi akajibiwa, wewe kama mtu wa hadhi ya nyota 10 unaogopaje kushindana kidogo na mtu kama mimi? Aliongea hivyo na kisha alianza kuangalia watu hao kwa kuzunguka, na kisha akaendelea kwa kusema ya kwamba mimi Gonzalez sijawahi kupenda wala kulazimisha kuwa maarufu. Ni kwamba tu awamu hii watu wangu wa Metal Tide walidhalilishwa, hivyo lazima haki ipatikane. Vinginevyo nitawaangalia vipi watu wangu usoni? Mimi kama kiongozi napaswa kusimama mbele na kutetea heshima ya watu wangu bila kupepesa macho. Sasa mara baada ya kuongea hivyo, Ezo alitembea mpaka mbele ya Hamza na kisha akaongea kwa sauti ya chini. Akasema, bosi, haina haja ya kujishusha katika level yake. Hastahili kupigana na mtu kama wewe. Asmantis akasema, ni kweli kabisa bosi. Kwanza ushastaafu, hivyo mpoteze tu. Hamza aliangalia mkono wa Ezo uliovimba.
Kama amesimama kwa ajili ya watu wake, nadhani sio mbaya na mimi kuweka juhudi kwa ajili ya mkono wako uliovunjika.
Lakini mchafu wewe, mbona unangatangata meno? Unaogopa bosi atamua yule mshenzi? Hata akifa afe tu, nini cha kuogopa bwana? Aliongea hivyo Mamen. Hamza alitabasamu na kisha alipiga hatua moja kusogea mbele. Alipanga kuchukua fursa hiyo kuambia ukweli Ezo na wenzake juu ya uwezo wake, lakini kabla hajapiga hatua kusogea jukwani, alizuiliwa na Nyakasura. Akasema, niachie hili furushi la chuma nitadili nalo, usijisumbue kushindana naye. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akishangaa, na hata washikaji zake pia walishikwa na hali ya kuchanganyikiwa.
Wewe, kwa nini unataka kupigana na Gonzalez kwa ajili yangu?
Na nikakwambia naenda kupigana kwa ajili yako. Kwa hawa watu wengi hivi lazima unataka kuichukulia kama fursa tu kwa ajili ya kujionyesha na kujibebea umaarufu zaidi. Na mimi siwezi kuruhusu hilo. Nyakasura alikuwa akimchukia Hamza kwa kujiaminisha kwamba kama walikuwa na uwezo sawa, kwa nini yeye ndio anaabudiwa na watu wengi tena wazungu? Alijiambia hiyo ni fursa ya yeye pia kujichukulia umaarufu. Katika kipindi chote hakuwahi kujionyesha hadharani, na hiyo yote kutokana na watu wengi wa Kitanzania kuwa wa kawaida sana, ambao kama angeonyesha uwezo wake tofauti na kupata mashabiki watu wangemwogopa. Lakini asilimia kubwa ya watu waliokusanyika hapo walikuwa ni wauaji, wanajeshi na wapiganaji wa kila aina, hivyo wasingemwogopa na badala yake wangemshabikia. Kuona namna watu walivyokuwa wakimtukuza Hamza na kufahamiana na watu maarufu, aliitaka nafasi hiyo. Alijihisi atakuwa na furaha sana kama kila anapopita watu watapiga magoti na kumsujudia kwa kuliita jina lake la Malkia Nyakasura. Hayo ndio yalikuwa mawazo ya mwanamke huyo. Alitaka na yeye kuitwa Malkia Nyakasura. Watu walivyosikia kauli ya Nyakasura walishia kucheka. Hawakumjua kama hakuwa binadamu wa kawaida pia. Hivyo aliona ni msichana ambaye anajitafutia kifo tu. Asa Beri akasema ya kwamba mrembo, hebu acha basi kufikiria kujiingiza kwenye hatari eh? Mimi siwezi kuona mwanamke mrembo kama wewe ukiumia. Aliongea Beri huku akisogea mbele na akaendelea kusema ya kwamba mwanamke mzuri kama wewe unapaswa kulindwa. Nyakasura akasema hebu sogea huko bwana. Ah. Aliongea Nyakasura akiwa amemkazia macho Beri. Bwana huyo alijikuta akijihisi maumivu na kujiuliza kwani amekosea nini ili hali anaonyesha kumjali. Asa Gonzalez akasema ya kwamba sitaki kushindana na mwanamke. Lucifer, usiniambie unataka mwanamke ndio akusaidie. Aliongea Gonzalez na kufanya watu wa kundi la Metal Tide kucheka kwa nguvu.
Jambo lile lilimfanya Nyakasura kupandwa na hasira. Akasema kwamba we furushi la chuma, sisi wanawake tuna nini kwani eh? Unadhani unaweza kunipiga kwa sababu tu mimi ni mwanamke? Mara baada ya kuongea hivyo, aligeuka na kumwangalia Hamza. Ole wako na wewe usogee hapo, nitakuunguza mpaka ufe. Ngoja nifundishe kuheshimu wanawake ili jitu. Aliongea akiwa serious na kumfanya Hamza asongee tena. Yaani alimzuia Hamza asije kusaidia. Aliona ni heri kumwacha tu mwanamke huyo achukue nafasi, la sivyo mchumba huyo wakishafika huko shambani anaweza kumuunguza akiwa amelala kwa hasira.
Haya sawa Madam Nyakasura, kama unataka kwenda we nenda tu. Leo nitakuwa shabiki wako,
aliongea Hamza huku akitoa tabasamu. Sasa Smantis akasema, bosi, kwa uwezo wa Gonzalez nadhani sio vizuri kumruhusu huyu msichana kwenda. Asmantis aliongea kwa wasiwasi na kauli yake iliungwa mkono na washikaji zake wengine wote. Waliona pengine Nyakasura ni mpenzi wa Hamza na kama atapata majeraha haitakuwa jambo zuri. Sasa Black Fog akasema kwamba kama anataka kupigwa mwacheni aende bwana. Master, kwa nini unamzuia? Aliongea Black Fog ambaye hakuwa akimpenda kabisa Nyakasura. Nyakasura alihisi kudharauliwa kwa mara nyingine na alijikuta sasa moyo wake ukifurukuta kwa hasira dhidi ya Black Fog. Akasema kwamba wewe mshenzi, unajua unanichukiza mno, ila ngoja nitafungua macho yako. Sasa mara baada ya kuongea vile, chini ya kundi hilo la watu, Nyakasura aliruka na kwenda kutua kwenye jukwaa huku mkononi kukiwa na miale ya moto. Sasa Nyakasura akasema ya kwamba hey, furushi la chuma, anza kushambulia sasa, nimekuja. Kundi lote la watu waliokuwa wakiangalia walishikwa na butwa.
Sasa minong'ono tena ikaanza, watu wakasema hey, hivi huyu mwanamke kumbe naye ni adept.
Mwingine akasema msidhani kama ni hivyo bwana, anaonekana kama tu mtu mwenye mafunzo ya juu ya nishati za mbingu na ardhi.
Mmoja akajibu, wewe, ule mtu wake ni wa maajabu ya aina gani? Licha kuwa mbali hivi lakini unafanya mapigo ya moyo kwenda mbio.
Msikilizaji, watu ambao hawakuwa na uzoefu juu ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika ulimwengu wa siri au wa giza, ilikuwa ni sahihi kupaniki na kushindwa kuelewa chimbuko la Nyakasura. Lakini wataalamu wengi waliokuwa katika eneo hilo wenye uzoefu, hamasa ziliwavaa na kuona hatimaye mapigano yanakwenda kuchukua sura mpya. Sasa Ezo akauliza kwamba bosi, usiniambie ndo mwanamke wa Kifonexi tuliyekuwa tukisikia jina lake? Alikuwa ashasikia sana kuhusu Phoenix Girl na uwezo wake, ila hakuwahi kumuona ana kwa ana.
Nadhani sasa mmejua kwa nini sipendi kubishana naye,
aliongea Hamza akiwa na tabasamu. Washikaji wote walitingisha vichwa kumuelewa, huku Berry ambaye sasa alikuwa akimwazia msichana huyo ili aweze kumtongoza, tena akimwazia akiwa uchi juu ya kitanda cha 6 kwa 6, alijisikia kutetemeka mwili mzima na mawazo yake ya kishenzi yalimpotea mara moja. Sasa alilalamika akasema, aisee bosi, kwa hiyo bosi ulitaka kuniona nikifa bosi, eh? Yaani bosi uliniacha tu mimi nikajaribu kumtupia mistari mwanamke hatari kama huyu kweli bosi, da. Sasa Bigi akasema bosi anastahili kuitwa bosi siku zote. Yaani kwenda Tanzania tu miaka michache ashajuana na mrembo wa Kifonix. Siamini tutatembeaje kama kati ya mashemeji zetu hapo baadaye mmoja wapo akawa ni huyu mrembo. Leviathan akasema ya kwamba wewe hebu kaa kimya bwana, asije kukusikia na ukaunguzwa na moto wake. Aliongea Leviathan akimwangalia Mameni kwa macho ya kuonya kama vile anamwangalia mdogo wake.
Black Fog alishia kushangaa sana. Baada ya hatua ya huzuni kupita, hatimaye alijua kulikuwa na gap kubwa la uwezo kati yake na huyo mwanamke.
Hatimaye sasa alijua msichana huyo alikuwa ni moja ya magwiji 10 wa dunia ambaye anakwenda kupambana na Gonzalez. Watu wote wa Hamza walijikuta wakiwa katika hali ya shauku kubwa mno.
Ikumbukwe kwamba kuna magwiji 10 tu ambao wamepewa vyeo na baraza la Maxi, na kati ya hao 10 na Nyakasura alikuwepo, na ndio maana watu kama Leviathan na wenzake wamelisikia jina lake. Lakini sio hivyo tu, ndio maana nchi kubwa hazikujaribu kushurutishana moja kwa moja na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuipata Earth Axis. Kama isingekuwa uwepo wa Nyakasura katika kitengo cha Malibu, serikali kubwa kama ya Amerika na jeshi lake wasingesita kuishambulia Tanzania na kuinyakua Earth Axis kama walivyofanya katika mataifa ambayo walikataa kutoa rasilimali zao. Gonzalez hakuamini mwanamke ambaye aliongea kwa kumkejeli alikuwa ni hatari namna hiyo.
Gonzalez akasema kwamba sikutarajia utakuwa ndio wewe msichana maarufu wa damu ya Phoenix. Mimi kinyongo changu ni dhidi ya Lucifer. Sina ugomvi wowote na wewe. Nyakasura akasema, kaa kimya mjinga wewe. Unatudharau sana sisi wanawake na nachukia watu ambao mpo sexist kama wewe. Kwa niaba ya wanawake wote, kama usipofanya chochote usinilaumu nikigeuza uji wa chuma. Aliongea Nyakasura kwa ukauzu na kujivunia. Watu wa kitengo cha Malibu walihisi ukichaa ulikuwa ukienda kuwavaa. Walijiuliza imekuwaje ghafla tu Nyakasura akanua ugomvi huo. Sasa Mboma akasema ya kwamba Madam Nyakasura, tunaomba usinunue ugomvi, tupo hapa kwa malengo tofauti. Aliongea Mboma kwa masikitiko, lakini Nyakasura hakujali maneno yao. Gonzalez alijikuta akiwa katika mgogoro wa nafsi. Hakuwa na uhakika kama akipigana na huyo mwanamke angeshinda, na aliona pia kama angeacha basi mpango wake wote ungekuwa ni bure tu. Hasa pale pale alijiambia kwa sababu alikuwa akitaka kuingia katika daraja la magwiji, basi hana namna zaidi ya kushindana na magwiji. Hivyo kwa kukoswa namna aliona ni heri kujiandaa tu na lolote. Akasema kama ni hivyo nipo tayari kuona uwezo wa damu ya Phoenix. Mara baada ya kuongea hivyo, pale pale alianza kukusanya elementi za chuma na kuzielekeza katika ngozi yake na kufanya misuli yake yani kuanzia mikononi pale, maeneo ya mikononi mpaka miguuni ikabadilika na kuwa chuma. Sasa Gonzalez kwa nguvu sana akatamka mwili wa chuma, na pale umbo lake lilibadilika na kuwa kubwa zaidi na misuli yake ilizidi kuwa ya kung'aa kama upanga. Ilikuwa ni kama vile mwili wake wote umevalishwa mavazi ya chuma kilichong'arishwa vizuri. Dakika ambayo alinyanyua mguu wake na kupiga hatua, alikuwa ni kama transformer, kwani alifanya matofali kubondeka bondeka na kutengeneza shimo. Msisimko aliokuwa akitoa ulifanya baadhi ya watu kushindwa kupumua vizuri. Basi uangaliaji wa pambano walikuwa katika hamasa ya juu sana. Pambano hilo lililokwenda kuanza lilikuwa kubwa zaidi kuliko la mwanzo na Ezo. Nyakasura alikuwa na muonekano wa kawaida sana. Wakati huo mikono yake ni kama vile ilikuwa ikiungua na moto, na alionekana kukosa uvumilivu wa Gonzalez kumaliza kujibadilisha. Sasa Nyakasura akasema, hujamaliza tu, kwa nini unapiga makelele sana kuita uwezo wako? Gonzalez aliunguruma kama robot akasema apologize. Na pale pale alimsogelea Nyakasura kama kiboko na ngumi yake iliyobeba upepo mwingi akiilengesha. Sasa moto uliokuwa katika mikono ya Nyakasura ulitawanyika na kugeuka kama mapovu ya moto na kumsogelea Gonzalez kwa spidi. Mapovu yale ya moto pale pale yakiwa hewani ni kama yalisikia agizo la Nyakasura alilotamka ya kwamba mvua ya moto, na pale pale kwa kasi ya ajabu yalimvaa Gonzalez na kufanya sauti kama ya kuchomelea chuma ianze kusikika. Kundi la watu wote sasa lilijikuta likirudi nyuma kukaa mbali zaidi kwa hofu. Ingawa Gonzalez alikuwa na uwezo wa kuvumilia maumivu ya kuungua kwa chuma chake katika mwili, lakini asingeumia mara moja na kushindwa, lakini kuendelea kuungua namna hiyo haikuwa nzuri kwake. Licha ya kuunguzwa na moto wa Nyakasura, alivumilia na kumsogelea mwanamke huyo na kutaka kumpiga ngumi. Lakini ngumi ile kabla haijamfikia, moto uliokuwa katika mikono ya Nyakasura uligeuka na kuwa mjeledi kama kamba hivi za kujiviringisha katika mikono yake. Tabaka la juu la ngozi ya chuma liliyeyuka na kwa haraka sana mkono wake ulionekana kuungua. Wakati huo Nyakasura alitumia nishati za mbingu na ardhi na kuelea angani na kufanya sasa shambulizi lile la Gonzalez kutokumgusa kabisa. Wachambuzi kadhaa wa mchongo walifanyia uchambuzi wa haraka haraka shambulizi la kwanza. Wakasema ya kwamba ese wepesi wa juu sana, hakika anastahili kuitwa Phoenix Girl. Watu wa kundi la wimbi la chuma walikuwa katika wasiwasi mkubwa mno, hasa baada ya kuona namna pambano lilivyomgeukia bosi wao na kuwa gumu. Upande mwingine wa Barhams walishangilia kwa yale yote ambayo Nyakasura alikuwa anafanya. Asmantis akasema ese, moto wa Nyakasura ni mkali mno, yaani unaweza kuyeyusha mwili wa Gonzalez. Hamza alishakutabasamu tu na kujisemea kimoyomoyo kwamba pale ilikuwa ni mwanzo tu na ni kama shambulizi la kitoto. Kipindi alichokuwa akipambana na Nyakasura ni kama alikuwa katika jehanamu ya moto.
Nyakasura hakuwa amefikia uwezo wake wote bado, na mbinu alizotumia zilikuwa ni zile nyepesi nyepesi tu. Hamza alikadiria Nyakasura anaweza kushinda hilo pambano pengine bila kutumia uwezo wake wote, uwezo wa andiko la mbingu tisa za moto. Alijua kama akitumia uwezo wake wote wa juu, basi hata watu waliokuwa hapo wanaweza wasivumilie, kwani moto wake haukuwa ukishambulia kwa joto tu, bali uliunguza hata nafsi kabla ya kugusa mwili. Gonzalez aliona mwili wake bado haukuwa na nguvu za kutosha kuhimili moto wa Nyakasura, hivyo aliacha kushambulia na badala yake macho alitoa katika moja ya nguzo ya taa karibu yake, na haraka sana alishikilia. Na ajabu yake ni kwamba nguzo ile ni kama ilianza kugeuka mchanga, kwani elementi zake zote za chuma zilimuingia Gonzalez, huku sasa elementi nyingine kama kutu na rangi zikidondoka chini kama vumbi, na sekunde tu nguzo ile ilipotea. Yaani sana mtu ambaye ameundwa kwa miti, ukimpiga akiona anataka kupoteza nguvu, akiugusa tu mti unayuka pale pale, na ule mti ile material ambayo yanaingia kwenye mwili wake, nguvu inajirenew. Kwa hiyo baada ya vile mwili wake ulirejea katika utukufu wake na elementi za ziada katika mwili wake ziligeuka na kuwa ngao. Leviathan akasema kwamba uwezo wa kusharabu chuma na kukipindisha ni uwezo wa juu sana. Mtu kama huyu kama angekuwa karibu na machimbo ya chuma ni ngumu kumshinda. Asmantis akasema haya ndio maana kudili na mtu aina yake ni kumshambulia na pigo moja tu na kumuua. Leviathan akasema msidhani kama ni hivyo. Kwa uwezo wa moto wa Phoenix haijalishi Gonzalez atasharabu mara ngapi chuma, ataishia kuyeyushwa tu mpaka vyuma vya kusharabu viishe. Sasa wakati kila mtu akifanya uchambuzi wake juu ya mapigano hayo, Gonzalez kwa mara nyingine alifunikwa na moto wa Nyakasura. Alijaribu kumshambulia Nyakasura na elementi za ziada za chuma kupitia ngao yake, lakini alizidiwa ujanja kwa mara nyingine, kwani Nyakasura hakuishia kumchapa na mjeledi wa moto wa mikono tu, na badala yake aliigawanya kwa wingi ile mijeledi ya moto na kumfunga miguuni na mikononi na kuanza kuyeyuka kwa mara nyingine. Aisee, Gonzalez alijikuta akipiga goti bila ya kupenda, huku akitoa kelele mkali wa maumivu. Japokuwa aliunguzwa kwa sekunde tu na kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini akili ilimweuka. Nyakasura mara baada ya kuona vile, haraka sana alifanya shambulizi lingine kwa kumrushia bolti ya moto, na Gonzalez aliweza kukwepa bolti ile, lakini bado aliunguzwa mkononi. Lakini ajabu yake hakuungua wala kuyeyuka kama mwanzo. Mameni kwa mshangao akasema, "He, nini kimetokea? Mbona yeyuki tena?" Gonzalez anaonekana kutumia akili. Inaonekana amesharabu elementi za chuma cha pua na kujifunika nazo kama ngao, na ili kuyeyuka inahitajika zaidi ya digrii 3000 za joto, mara mbili ya chuma cha kawaida. Ijapokuwa kinaweza kuwa kiasi kidogo cha elementi za chuma cha pua alichosharabu, lakini inatosha kugeuza kuwa ngao. Aliongeza Hamza. Sasa mdau wa Gonzalez ambaye alifanikiwa kuhimili joto la Nyakasura, pale pale alisimama na kuruka juu na kufyatua ngumi, huku kwa wakati mmoja akiwa amenyoosha kidole kimoja ambacho kadri alivyokuwa akimsogelea Nyakasura kiliongezeka urefu na kuwa kama mkuki wa chuma. Nyakasura hata yeye hakutegemea Gonzalez angeweza kugeuza mwili wake kutoka kuwa chuma cha kawaida na kuwa aina nyingine ya chuma kigumu. Mara baada ya kuona kidole chake kimegeuka na kuwa mkuki wa chuma, hakupaniki na badala yake alikutanisha viganja vyake vya mikono pamoja, na pale pale miale ya moto wake ilijigeuza na kuwa kama nyuzi nyuzi za umeme wa bluu, na ndani ya sekunde tu alivyofungua viganja vile kulionekana kitu kama puto kubwa la moto wa bluu. Dakika ambayo puto lile la moto lilivyogusana na mkono wa Gonzalez, mlipuko wa moto wa bluu ulitokea na kutoa sauti kama vile radi. Wakati huo Nyakasura alitumia nishati za mbingu na ardhi kuendeleza kusafirisha moto katika puto lile licha ya kuwa mita kadhaa mbali. Sasa Gonzalez na yeye alijikuta akihangaika kiasi cha kurudi hatua moja nyuma. Mkono wake uliokuwa ukipambana na msukumo wa poto lile la moto ulianza kugeuka na kuwa mwekundu. Ijapokuwa ilikuwa ni ngumu kujua nani angeshinda, lakini Nyakasura alionekana kuwa katika utulivu zaidi kuliko Gonzalez ambaye alikuwa na hali ya kupaniki. Nyakasura akasema, "We jitu wewe, huna mbinu nyingine ya mashambulizi tofauti na kujigeuza chuma eh? Kwa spidi yako ndogo inanifanya niboreke hata kupigana na wewe."
Aliongea Nyakasura ambaye alijihisi ni kama sasa anapigana na ukuta wa chuma na kumfanya aboreke, maana hakukuwa na ubunifu wowote kutoka kwa Gonzalez. Asa Gonzalez alijikuta akishangaa kisirisiri. Ijapokuwa alishawahi kusikia kuhusu uwezo wa damu ya Phoenix, lakini hakutegemea kuona mwanamke huyo haingiliki hata kidogo. Ni kweli alipanga kuingia katika orodha ya magwiji, lakini hakutaka kuingia kwa kuweka rehani uhai wake na kuendelea kupigana na Phoenix. Mpango wake ulikuwa ni kumdhalilisha Hamza ambaye hana uwezo wowote wa nishati za mbingu na ardhi, kisha kuchukua hadhi yake. Basi akasema ya kwamba kesho ni siku ya baraza la Maxi. Kama unataka tupigane kwa uwezo wa juu, basi tupigane hiyo siku. Sioni haja kupoteza nguvu zetu hapa. Mbele ya baraza la Maxi tutaweza kuonekana mbele ya wapiganaji wakubwa duniani. Unaonaje tukifanya leo iwe sare? Nyakasura akasema, yaani unaongea kama vile nataka sana kupigana na wewe. Unaweza kujiona mshindani wangu, lakini mimi sikufikiri kama mshindani. Sitaki kuendelea na pambano kwa sababu linaniboa tu. Mara baada ya kuongea hivyo, alitembea na kwenda kusimama mbele ya wanajeshi wa kitengo cha Maribu. Akasema, nitaondoka na Hamza na marafiki zake nikacheze. Nyie mnaweza kwenda hotelini tu, tutaonana kesho. Sasa Mboma na wenzake walishia kuwa na sura zilizokuwa zimejikunja, lakini hawakutaka kupinga. Ukweli ni kwamba ndio sasa wamefahamu Hamza ndio mtu ambaye anasifika katika ulimwengu wa siri kwa kuitwa Prince of Hell, ambaye aliongoza jamii ya siri ya Inferno. Mboma alijilaumu kwa kutokulijua hilo mapema. Alikumbuka namna alivyomdharau Hamza mwanzo na hali ya kujiamini iliisha pale pale. Hivyo hakutaka kuongea neno lolote lile. Lakini kwa wakati mmoja waliomba Hamza bado aendelee kuwa upande wao. Hamza mara baada ya kuona Nyakasura anataka kwenda, yani anataka kuondoka naye waende wote pamoja shamba, alijikuta akikoswa namna ya kumkatalia. Hivyo alishia tu kujilazimisha na kutabasamu. Upande mwingine, Asmantis na wenzake walijikuta wakiwa na furaha mno. Waliona kuwa karibu na mwanamke mwenye nguvu namna hiyo ingewapandisha hadhi zaidi na zaidi. Gonzalez mara baada ya kurudi katika hali yake ya kawaida, alichukuana na watu wake na kwa kujiamini alisogea mpaka mbele ya Hamza. Akasema, Lucifer, ni bahati mbaya sijapata nafasi ya kupigana na wewe leo hii kwa sababu ya huyu mwanamke wa Phoenix kuingilia. Ila kundi letu la Wimbi la Chuma na la kwako la Barhams bado hatujamalizana. Kesho siku ya baraza, usipotoa maelezo ya kutosha, basi nitaomba pambano rasmi kupigana na wewe kwa ajili ya watu wangu. Hii bato bado ni mbichi sana. Hasa mara baada ya kuongea hivyo kwa jeuri kabisa, aligeuka na kuondoka na wafuasi wake. Watu waliosikia walishangaa kwa kuona ni Gonzalez ni mwamba kutaka kushindana na mtu kama Hamza. Nyakasura akasema, hivi kwa nini nang'ang'ania sana kupambana na wewe? Mimi nitajuaje sasa? Hebu achana naye bwana, na turudi shamba tukapumzike. Aliongea Hamza. Hakuchukulia kabisa Gonzalez, yani yote aliyokuwa anafanya Gonzalez hakumchukulia serious. Watu waliokuwa katika eneo hilo wakiangalia hawakufurahi kuona pambano halijaisha vizuri, lakini isingewezekana kuendelea kupigana, hivyo walianza kutawanyika huku wakisubiria kwa hamu kitakachojiri siku ya kesho yake katika baraza la Maxi, huku wengi wakijiuliza, je, kweli Hamza atakubali kupambana na Gonzalez? Sasa muda mchache mbele alionekana Gonzalez akiwa ameketi kwenye sofa ndani ya jumba la kifahari ndani ya Limon, huku sasa akiangalia mkono wake. Hakuwa na majeraha tena katika mkono huo. Ukweli ni kwamba hata kama mkono wake wote uyeyuke, ili mradi yupo katika hali ya mwili wa chuma, unaweza kupona na kurudi upya. Yalikuwa amepita masaa kadhaa tokea pambano liishe, lakini moyo wake ulikuwa ukidunda kwa nguvu sana. Oh, Phoenix Girl, mtaalamu daraja la ugwiji, aliongea mwenyewe. Na muda ule Helena akiwa na makada kadhaa waliingia ndani ya eneo hilo na kumpigia Gonzalez saluti. Helena akasema, Captain, hakuna tatizo kubwa kuhusu majeraha ya Gray. Dokta wa jeshi amesema anaweza kutibiwa na kupona. Gonzalez akasema, vizuri, kwa sasa nendeni mkandae mpango wa kesho, hakikisheni hamfanyi makosa. Helena akasema, sawa Captain. Waliitikia na baadhi ya wale makada wakati wakitoka, Helena alibaki na kumwangalia captain wake. Helena akasema, Captain, umeutingisha ulimwengu leo. Yule kiongozi wa Inferno hana aibu kabisa kuruhusu mwanamke amsaidie. Nina uhakika kesho ukishindana naye lazima upande cheo.
Jamaa akajibu ya kwamba Phoenix Girl ni gwiji la daraja la juu. Kama ikitokea kesho nikapangiwa naye kupigana, sipaswi kumdharau kabla ya kutumia uwezo wangu wote. Lakini bado na mashaka. Lucifer licha ya kuona Yesu ameumia hakuchukua hatua. Ni kweli hana uwezo wote. Helena akajibu, Master, sababu ya Phoenix kukuhangaisha ni kwa sababu ya sifa yake ya kutengeneza moto. Ila kama ni mtaalamu mwingine asingeweza kushindana naye hata kidogo kama wewe ulivyofanya. Captain, usidharau kabisa uwezo wako, uwezo wako ni mkubwa mno. Gonzalez akajibu, upo sahihi, kwa sababu kesho ndio siku ya ufunguzi wa baraza la Max. Ni muda sahihi wa kuonyesha ulimwengu ni nguvu kiasi gani tupo nayo sisi Metal Tide. Sasa upande wa shambani huku, mara baada ya kufika, kila mtu alimkaribisha Nyakasura kwa ukarimu mkubwa sana. Beri kama kawaida alichangamka na kuita kundi la watu, na ng'ombe nzima alichinjwa pale na kuchomwa moto na kufanya sasa watu wafurahie nyama tamu pamoja na bia huku wakiangalia jua likizama. Basi Beri kwa swaga sana akasema, mrembo Nyakasura, nimesikia sana kuhusu sifa zako pamoja na jina lako, lakini sikutarajia muonekano wako utakuwa ni wa kupagawisha kuliko hata uwezo wako. Can I, Berry, be lucky enough to invite you to test the steak that I've roasted? Aliongea Berry kiswagaswaga zaidi mbele ya Nyakasura huku akiwa ameshikilia nyama kwa kutumia steak. Nyakasura akasema, nataka iliyoiva vizuri. Kwa nini unanipa ya hivyo mimi bwana? Berry akasema, oh, kumbe unataka iliyoungua kwa 100%, basi ngoja nichome tena. Nyakasura akasema, bwana hebu acha tu maana upo slow sana bwana. Nitaivisha mwenyewe vizuri. Aliongea na pale pale aliachia moto. Kitendo kile kilimfanya Berry apige yowe la maumivu kutokana na kuungua kwa mkono wake. Sasa Nyakasura akasema, sasa unalilia nini sasa? Eh? Nenda kaniletee iliyoiva vizuri. Aliongea kwa kuamrisha, na Hamza aliyekuwa akitoka ndani alisogea na kumpigapiga Berry begani. Berry, unapaswa kukaa mbali. Nyakasura sio mwanamke ambaye unaweza kuongea naye kama unavyofanya kwa wanawake wengine. Aliongea hivyo Hamza. Msikilizaji, unadhani ni nini kitajili kwenye baraza la Maxi? Usikoswe sehemu ya 57 tuweze kufahamu mengi zaidi. Wengi wanafahamu ya kwamba kijana wetu Hamza nikapoteza nguvu, na mpaka sasa hivi Hamza anavunga anavunga ni kama mtu ambaye hana nguvu za kutosha. Sasa huko kesho yake kwenye baraza la Max, watu watakaokutana nao huko, Hamza atafanya nini? Usikose sehemu inayofuatia msikilizaji. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atukutanishe sehemu inayofuata. Ulikuwa nami muda wote Lucas Lumbas. God be with you till we meet again. Bye bye.